Sa the next parade yenye tulikuwa na sasa ya kukaribisha form ones, tumeenda parade, then sasa si wametukaribisha nini nini, sawa, narudi back to normal programming. Tukasikia kesi ya kwanza, mawochi wamepata weed imepandwa around dom.
Oh.
Imepandwa.
Yeah, so kwa kila dom kuna flower beds around it.
Uh-huh.
Form ones ndo kazi yao kutake care of those flower beds.
Mhm.
Kumbe kuna maform 4 walikuja wakapanda weed around hiyo dom.
Eh.
Form 1 wewe una water two plants, wewe hujui nini.
Ni nini?
Hujui hata bangi inakaaje.
Hujui.
Ai.
So si tulikuwa na deputy fulani yenye ilikuwa rule, funky lazima uende ukatie dem. Ukipatikana ati mnaregarega, unaitiwa dem, anasema ongelesha huyu.
Okay.
Hivyo ndio ilikuwa. Prefects walikuwa allowed kuchapa wasee. So kulikuwa literally na prefect room.
Mhm. Mhm.
Prefect room ni ukikuwa na kesi fulani mbaya, unaingizwa huko unanyoroshwa.
Are you kidding?
So hiyo ndio ilikuwa, I think, the biggest form of bullying.
Mhm.
Then
And teachers knew?
teachers knew. As in, si tuko na, niko na classmate hadi wa leo anakuwa na hearing aid juu ya kuchapwa na yeah.
Cops.
No.
Yeah, so funny thing about MKU pia, I never knew facts about why mademo ya MKU walikuwa wanatukatia.
Oh. Oh yeah.
As in, kulikuwa na instances za kuna mtu midterm hakuenda home, amewekwa kwa hostel na demo ya MKU.
Mm.
Unashindwa ni nini hizi?
Na Thika High School.
Uko high school.
What would you say the Kenyan school experience imekushape?
First, I think it has shaped my confidence and my self-control in a big way.
Mhm. Welcome to Githeri Diaries, a series by the GLM Podcast. The stories shared in this episode are based on personal experiences and opinions of our guests. They are subjective and may not fully represent the reality or current state of any school or institution mentioned. The GLM Podcast does not claim these stories as fact, but as individual perspectives shared for conversation, reflection, and entertainment. Enjoy! You remember that 5 a.m. wake-up bell? Cold showers, chapati day excitement. From mwalimu anakuja to last-minute preps before exams.
Schools in Kenya are never just schools. They are a whole experience. Welcome to Githeri Diaries, where we relive the drama, the stories, the trauma, and the whole experience. Wagwan ThirdWheelers, and anyone who is not yet a third wheeler from today, you are. Welcome to another episode of Githeri Diaries.
Diaries!
I think this is episode 7.
6, 7.
Episode 7 of another Kenyan school story.
Yeah. Mm-hmm.
So in case you've not watched any of our Githeri Diaries episode, you may miss out. I think they're slowly growing into my favorite episodes.
Really? Ni juu napenda stories.
Like more than me napenda narration.
Narration, yeah.
Nipe the story.
Mm.
And today, hey, sijui hadi nilimtoa shimo gani, lakini story yake inabamba. We have Emmanuel on set.
Ooh!
Enyewe nimekutoa shimo gani? Nilikutoa shimo inaitwa Attic.
Ah, nice, nice.
Shimo, ni shimo poa.
Ni kashimo ka, by the way, shimo inaitwa Attic.
Legit.
Ni kashimo kazuri. Vitu zinatokanga kwa hiyo shimo ni vitu fantastic. Like good quality people.
Fantabulous.
Okay.
Yeah.
Amazing. Pause, guys.
Sasa sijui, na feel sasa ni shout out Attic.
Yeah.
But Attic is a community of young entrepreneurs in Nairobi.
Mm-hmm.
I was community manager there in 2024.
Mm-hmm.
Mnajua nilikuwa manager 22.
Yeah.
Thanks.
Wow.
Haikuwa last year, Mary?
2024, ilikuwa 2024, si
Wow.
Oh.
last year.
Mm.
So we usually have weekly meetings on Fridays in the morning.
Mm.
So hapo ndo nilikutana na the one and only. He's also serving in leadership sahi. So anasaidia the entrepreneurs na pia kuna mabiashara 62 that we will get to at some point.
Ooh, nice. Okay.
But that's where nime shameless plug wa Attic.
Good job, manager.
Yeah.
Manager.
Asante.
Community manager.
But uko aje? How are you, Mister Manu?
Niko fiti, man. Niko fresh barida.
Unafeel aje?
Niko poa kabisa. Unajua sahii tunaambiwa sahii ni mamba season.
Oh, yeah.
Mamba season nini?
Hiyo hiyo nitakupeleka na rada.
Aujui?
Oh, uh-uh.
Aujui?
Oh.
Yeah.
Si uniambie tu.
Hii ni season ya mamamba sasa.
Is mamamba ni medium ugly man.
Oh.
Yeah. For lack of a better word.
Okay.
Wanaitwa mamamba.
Tutakuchanua after this.
Okay, sawa, sawa. Sikuwa najua.
Yeah.
So una thrive this season.
So niko fit.
Ama, what were you saying?
Yeah, man. Si unajua sahii tuko na nini wetu, anaitwa Andrew Tate wetu, anaitwa Yujo.
Oh.
Yo, Yujo.
Sasa ndo anatuambia venye tuna move.
Oh. Tuna run kama mamamba.
Madontire, ni huyo.
Huyo huyo. Mama Don Tires.
Ni Madontire.
Nice.
Yeah.
Oh, but good to see you.
Yeah, but niko fiti, man.
Mm-hmm.
I'm also happy to be here. It's a very lovely place with a lovely team.
Mm. Thank you.
Yeah.
Karibu, karibu, karibu.
Asante. Umekuja ukalishwa,
Nakwambia.
Mm-hmm.
ukasikia vizuri.
Yeah, nakwambia ushai mix berry na apple.
No, ni hapa tu.
Cocktail ingine kali.
Yeah, manze,
Ni hapa tu.
Mm. Na samosa.
nakwambia.
How's the samosa?
Na samo.
Yeah.
Very nice.
Mm.
Mtaniplug wewe mwenye ana nini? Pale mnatoa samosa
Yeah.
Nadi tunamplug tu hapa, anaitwa Beth and
zenu.
Beth and Beyond Cakes.
Beyond Cakes. They
Beth and Beyond Cakes, KE.
Yes, yes,
Oh, beautiful.
feed us during our shoot episodes. They do cakes, they do samosas, donuts, juices, teas.
Snacks, cake.
So if you ever have an event na unahitaji to buy things, yes,
I'm definitely taking samosas. Yeah.
Yeah.
their samosas are to die for.
The samosas, eh.
Yeah.
Their samosas are to die for, and
Yeah.
Nice.
cakes as well.
Beautiful.
So
Hata birthday cakes, bento cakes, keki, pastry, sure.
hizo vitu zote.
Keki.
Zote.
Hizo ndo wana pastries zote.
Mm.
Wow.
Pastry zote.
Beautiful, man.
Yeah.
Mm.
Asanteni.
Yeah. Hata si wewe unataka kusema tena vile umekuwa?
Karibu. Na, mi nimekuwa tu amazing. Nakwanga amazing as always. I'm genuinely mi niko excited. Juu sijui anything. Sasa mi leo ni kusikiza tu.
Oh, like, oh yeah, but then this is the first time you're meeting.
Like, unajaniambia like
Oh, yeah.
Sijakwambia what.
ati what's going on. So mi niko ready to listen. Like literally tunasikiza sisi pamoja.
To listen. Yeah.
Sisi wote actually hatujui.
Yeah.
Okay. So mi genuinely mi niko too excited to listen to this. Hata mi napendanga, I think hata mi Githeri Diaries imeanza kugrow. Like I just love listening to people.
Yeah, it's such a beautiful, yeah.
And inakanga ni kama ni therapy session for people too. Like after sharing toko, oh damn, I needed to share it.
Nakwambia.
Nilipitia, nilipitia. So I'm really excited actually. Yeah.
Yeah.
Mm.
Mimi
Kuna kulia.
Lia.
Oh.
unaweza lia, kuna tissues.
Wanaume uko na lia, haina shida.
Okay.
Hata judge.
Yeah, but before we just start on your story, me, I have a Kenyan school triumph story.
Yeah.
Mm-hmm.
I recently nilichukua my transcripts from JKUAT juzi.
Ooh.
Oh.
Yeah.
And the number of A's I have, guys.
Girl, girl.
So first of all, my final year projects, nilipata A design projects na A research project.
Eh. Eh.
Yeah, congratulations.
Thanks. So I never picked up my transcripts like since first year. So nilikuwa tunajua niko kwa pass list, niko kwa pass list, but I never knew my grades.
For real?
So juzi ndo
Mm-hmm.
Ni kujiaminia.
niliendea.
Hey, we.
Wewe ni chopia hadi au have ku confirm.
Oh,
Sara ta ta ta.
Sisi wenye tulikuwa tunakimbiza teacher na
sorry, manze. Na kwani hamna portal yenye inawaletea report za kila kitu from first year nini?
JKUAT.
Sorry guys.
wa
Vitu za private university na public university,
yenyewe.
Ni different, it does.
two different real. Tulikuwa tu na list, unaenda unaangalia kama uko kwa list. Kama hauko kwa list, it means there's a unit you failed.
Mm-hmm.
So unaenda kwa dean kuuliza ni unit gani.
Pige receipt.
Ndo uanze kulipa supplementary na retake.
We, masup.
What? That's a lot of work.
Yeah, yenyewe kutoangalia nini zako is a big level of confidence.
Yep.
I know.
Yeah, but si bora nilikuwa kwa pass list. Like as long as I'm moving to the next
Yeah, sisi ni wale si tulikuwa
The
stage,
tunakimbiza teacher
class ama unit.
I didn't care.
na paper ya chem. Uko na correction moja utoke from 06 to 07.
Ikuongeze 2 marks.
Max, eh.
Hey, but that was me from JKUAT.
Congratulations. I love having a genius friend. It's beautiful.
Nakwambia.
Asante Yesu.
Yeah. Kukuwa na learned friends is hata pia mi hupata is like, yeah, imagine acha, I don't want to throw shade.
Yeah, man. Yeah. Eh.
I'm just, yeah.
Hey, but back to Mr.
Mm.
Emmanuel.
Mm-hmm.
Tuambie, where does your Kenyan school story start? Na pia ukitaka kutupia background before that.
Amazing.
Ah.
Like, we'll just start there.
So high school, si ndio?
Like, generally too.
Not high school, like generally too.
Mnajua mimi I have a bit of context on your story.
Mm-hmm.
But like growing up, going to primary, how did you transition to like
Aha.
To
kila mtu
Tu nini?
uni.
nimerealize story yake iko so different.
Okay.
Mm.
Interesting.
Then we'll just flow.
Okay, so I think my school life that I know of started in when I was I think I remember a bit of kindergarten. So kindergarten ilikuwa a church school called ACK St.
Mm.
Gertrude's, iko Kasarani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na tukafanya hapo, I think, baby class, nursery, then pre-unit.
Mm-hmm.
Funny story about pre-unit is I had a best friend at that time. He was called Clinton.
Mm-hmm.
Passed on this year. May his soul rest in peace.
Oh, rest in peace, yeah.
Manze.
But so in pre-unit in St. Gertrude tulikuwa machopi sana mimi na huyo boy, to the extent that tulikuwa tunafunzwa class 1 things while still in pre-unit.
No way.
Yeah.
So I think I have a vivid vision of tukikuwa mimi na yeye peke yake break time tukifunzwa place value. Sasa tuko pre-unit, then sasa tukaenda class 1.
Hmm.
So going to class 1, also an interesting story. So we went to Muthaiga Primary
Mm-hmm.
because now both our families, we were like brothers. So my dad went to book both of us there. So yeah.
Hii ya Thika Road hiyo. Kumbe inakuanga na watu. Mtu anapitanga tu anashangaa hii shule na yeye anakuanga.
Hey, ukaingia ndani, I think, hey, ilikuwa too populated. Sijui sahii venye iko, but ilikuwa too populated.
Mm.
So
Okay.
From the highway side you can't tell there's life.
yeah, inakuanga tu enclosed, naona tu fence.
Unaona tu a wall.
Oh.
Yeah, which was good because maybe kungekuwa na accidents mingi hapo,
Mm-hmm.
Yeah.
wase gate ikikuwa ina face barabara.
Mm.
Yeah, but so tukienda, babangu ameenda kutubook. Tumeenda wawili. I started school early, I think because I had older siblings. I just wanted to go to school, so I was quote unquote underage.
Mm-hmm.
So babangu ndo ameenda kututafutia shule, alafu wakachukua my best friend, wakasema mimi bado ni mdogo.
Mm. Oh, how old were you?
Oh, kwani ulikuwa na
I think I was 2 ama one and something, 2 years.
na unapelekwa class?
Oh,
Class one, sa pre-unit third term.
Oh, baby class.
Hiyo ni pre-unit third term ndo niingie class one. So hata all my years nimekuwa the youngest in the class by 2 years.
not 2 years.
Nilimaliza form four nikikuwa 17 years.
Oh. Oh.
Oh, same.
Guy.
So walikataa.
Okay.
I think wanakataanga hiyo juu itakusumbua class 8 ama form 4 by that time.
Form four. Okay.
Time ya
Mm.
Yeah.
kutransition.
So budangu anarudi home, anaambia masangu, "Okay, tulienda, but sasa ule mwingine amechukuliwa
Huyu wetu.
Mm-hmm.
na huyu wetu amekataliwa." Hey, ilileta shida. So zuri, we had someone there who helped us. Then we were booked in. So went through Muthaiga up to class 2.
Mm-hmm.
Class 2 ndo I think masa aliona watu wanaanza kugeuka, sijui kukua nini, because Muthaiga ilikuwa na mauru.
Mm.
Yeah, because I remember we had planned even a heist and
Eh.
Na uko class 2.
niko class, hiyo time niko class 1.
Uh-huh.
Nilikuwa class 1, then there is a guy alikuwa class 8. Tukapanga venye tutaibia msee wa ice cream.
Eh.
Alikuwa anakuja kuuzia ice cream.
Yeah, kuna, so mkitoka shule, juni day school, hapo nje kuna mavendors wengi wa ice cream, wa nini nini.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ilikuwa ni mdistract, nikaa na buy, then achukue pesa hapo. I think hata mimi I am so glad nilitoka hiyo shule because maybe singeend up nini because of,
Ngekuwa gwangi.
Maybe.
eh bana,
Eh.
Sasa ulikuwa una plan aje wizi uko class 1 na uko class 8?
unajua unaambiwa
Man.
Like, what was the relation?
tu. Oh, so we were living on the same route and the same vicinity.
Mm-hmm.
So pia alikuwa anaishi Kasa.
Mm-hmm.
Oh, okay.
So alikuwa tu beshte yangu generally, but hao pia sasa kwao walikuwa mtaa, walikuwa wale mauru wa mtaa, nini nini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, so thank God nilitoka huko because sasa yeye alienda kukuwa mzee wa kuuza jaba
Oh.
Hadi sahi.
hadi sahii.
Now we have a plug.
Yeah.
Mtu
Unataka
Watu wa handers.
akitaka jab.
Yeah.
eh.
Mkirequest tutaweka namba kwa description box. A supply.
Tutaweka, eh.
Eh.
But yeah, so nitoka tukaenda private school ilikuwa Kahawa West, inaitwa Green Cottage Academy.
Mm-hmm.
Wewe.
So at least hiyo ilikuwa sasa kuna discipline, kuna vitu mingi. Then yeah, I went through that till class 8. Then also nikafanya KCPE, nikaenda Thika High School. So what happened in Thika High, for me to go to Thika High School, okay. So shule yetu watu wengi top 40 ama 50
Mm.
Mm-hmm.
huenda Kiambu High.
Mm. Oh, Green Cottage.
So yeah, kutoka Green Cottage mostly huko hivyo.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
So for some reason I think nilikuwa either number 41 overall ama number 30 something.
Mm-hmm.
So mtu wa mwisho kwenda Kiambu High alikuwa mwenye alikuwa tu mbele yangu, so wengine kutoka huko. So mi nikaenda Thika High peke yangu from my primary school, which
Mm. Mm.
Mm-hmm.
was lonely. Naona wale mnajua saa ingine mnataka muende mtrauma bonders form 1 juu
Mm.
Yeah.
Mm.
mnateseka. So it was sad, but also it was maybe a blessing in disguise, because now you start now a new life, a
Mm-hmm.
Mm.
new life of self-discovery, a new life of knowing who you really are.
Mm-hmm.
So that was also my first time getting into a boarding school.
Mm. Oh, hii time yote ulikuwa day scholar. Mm.
Yeah, so went to Thika High School. So Thika High School nikipata hiyo letter, kuna lecturer fulani wa KU mwenye anakuanga neighbor na beshte ya buda yangu. So tukikuwa tuna buda yangu tunatembea, akaulizanga buda yangu, "Mtoto wako ameitwa shule gani?" Akasema, "Ndio huyo hapa akwambie." Nikamwambia Thika High School. Akasema, "Thika High School?"
Mm.
Nikanyamaza for a few seconds, akaniambia, "Usivute bangi."
Oh, yeah.
Oh my days.
Akashtuka, ai,
Mm-hmm.
Mm.
ni nini hizi naambiwa? Sasa hiyo unajua ni ile period mmeshapewa tu maleta za shule. I think inakuwa January ndo
Mm. Mm.
Mm-hmm.
mwingie Feb.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Now, what school did you want to go to?
So
Like, ideally?
I wanted to go to Kiambu High because
Okay.
Oh.
over the years tu watu wanaendanga Kiambu High.
Watu wanaenda.
Kiambu High. I see.
So mnajua huko kuna watu wengi. So utapata watu wa form 4, form 3, form
Mm.
Takuwa home.
wote unawajua.
I see.
Na girls walikuwa wanaenda?
Girls walikuwa wanaenda Loreto Kiambu.
Okay.
Oh, okay.
Mm.
Na other school sasa.
Mm.
Mm-hmm.
So fast forward to admission day, tumeingia, kuna wenyewe kuna vitu zenye, so kunakuwa na dorms mbili, kuna yenye kwa karibu na classes na kuna ingine tulikuwa tunaita na Sheng Mwanduch,
Mm. Mm.
One.
but ilikuwa mbali.
What a name.
One.
Sasa form ones usiku si prep imeisha, mshaadmitiwa nini nini, tunapata na wasee wamesimama hapo
Mm-hmm.
Mm.
wanasema kuna tuktuk zinapelekana Mwanduch, so unaacha fare hapo mnangojea.
Mm. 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 Mm.
So si maform ones wamepeana fare,
Mm-hmm.
Wanangoja tu.
wanangoja tuktuk.
Tuk-tuk yapeleke.
Tuktuk inafika midnight, bado watu wanangoja tuktuk. Ndio teacher on duty anakuja wala hukuja ku make sure sasa amelala, anashindwa, mbona kuna maform ones wengi wamesimama hapa na mabucket na manini.
Mm. Ui.
Wakasema wameambiwa kuna tuktuk zinapelekana dom.
Guy.
Hey.
Ulikuwa among the form ones?
Sasa mimi at least nilipelekwa kwa hizi dom ziko karibu na classes, but sasa
Oh,
Oh.
classmates wengi walikuwa kwa
wengine walikuwa kwa
Oh.
hiyo scam.
Mwanduch.
Mwando.
Wako hapo wamengojea, wamengojea, wamelipa kila mtu I think 30 bob, 30 bob.
Ai.
We, hiyo gari haikuwa ikuja.
Wow.
Kumbe hiyo place iko tu just ahead hapo, walking distance.
Mm.
Ai, hao watu walichukua pesa hata waonekani.
Oh.
Alafu sijui mbona mkikuwa form 1 kila mtu anafanana.
Mm. Mm. Anafanana eh.
Because kuna time pia hapo mbele sa after too many, okay, before hiyo hata sa the next parade yenye tulikuwa na sasa ya kukaribisha form ones, tumeenda parade, then sasa si wametukaribisha nini nini, sasa wanarudi back to normal programming.
Mm. Mm.
Tukasikia kesi ya kwanza, mawochi wamepata weed imepandwa around dom.
Mm.
Oh.
Imepandwa.
Yeah, so kwa kila dom kuna flower beds around it.
Mm.
Uh-huh.
Form ones ndo kazi yao kutake care of those flower beds.
Mm-hmm.
Kumbe kuna maform 4 walikuja wakapanda weed around hiyo dom.
Eh.
Form 1 wewe una water two plants, wewe hujui nini.
Ni nini?
Ujue hata bangi inakaaje.
Hujui ndo umeingia.
Ai. Mm-hmm.
Unaona tu maua smart.
Tunapata hapo watchman walipata masa obvious hawajui ni nani nini nini, so ni watu kuwaniwa ndo ikanihit ile kenye niliambiwa ati wewe usivute
Mm.
Hivyo bangi.
bangi. Kumbe ilikuwa inajulikana Thika High School kuna nini hiyo ya weed.
Oh, ni stoners.
Yeah, my benzo.
Yeah.
I'm joking.
Hey.
Get it?
By the time mtu ana plant weed, like, that's so much audacity.
So it became even a normal thing where you could get to certain dorms and unasikia tu harufu ya weed na hujui
Mm.
Oh, high school.
inatoka wapi.
Wow.
Nakwambia. So it was crazy, crazy.
Crazy.
Yeah, so another instance nikikuwa form 1 pia ni some guys came and say, ask people, nani hajaienda Mombasa? Hey, form 1 ska wote. Kasema mi ni captain wa Red Cross na tuko na trip ya Mombasa, na hiyo kazi yake ni ya watu hawajaienda Mombasa wa nini, na it is 4 days and you're only paying 500 shillings.
Ai.
Ai.
Watu hawajai.
Ukatoa 500.
Na wewe pocket money yako 1500 uko like, wacha nitoe hii punch bana.
Oh, acha tu niseme.
Niende Mombasa.
Kila mtu anachanga, anachanga, anachanga. Mi hadi wa leo sijaijua ni aje kila mtu kwa hiyo class hakumbuki hiyo mtu alikuwa anakaaje.
Guy.
Juu ilichangwa hiyo time, so alienda akaambia, I think form ones wote aliwaambia, then anawaambia mwanze kuchanga saa hiyo saa hiyo, akienda hizo class zingine. So akakuja after 10 minutes, almost three quarter of the school of the class walikuwa washachanga. Akampea do, akaishia. Hiyo ndo mara ya mwisho tuliona huyu jamaa. Sikumbuki anakaaje. Every time unauliza tu msee, huyu mtu unakumbuka alikuwa anakaaje?
Na ilikuwa student ama ilikuwa mtu around?
Student.
Oh.
Student, I think form 3 or something. But hatujai kumbuka uso yake.
Akokota ma punch, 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 punch.
Walai mtu
It's a lot of
That's a
alitoka watu
money.
lot of money.
do. Ati ni head of sijui Red Cross. Oh, tunaambia hadi teacher, hey, Red Cross sijui nini nini, mnaenda mnaonyesha officials wa Red Cross, hakuna.
Hakuna mwenye namfanana.
Tukarealize hapo, tumeingia sasa high school yenye tulikuwa tunasoma. Yeah, so I think hiyo ndio ilikuwa most of my form 1. I think pia culture shock ingine ni mafunky. So si tulikuwa na deputy fulani yenye ilikuwa rule, funky lazima uende ukatie dem. Ukipatikana ati mnaregarega, unaitiwa dem, anasema ongelesha huyu.
Okay.
Hivyo ndio ilikuwa. So I think hapo ndio pia ilikuwa the first encounter on kukatiana per se. So unaanza kuuliza watu, watu wanakatiananga aje? Sasa anakuambia, ai, ni story tu, pigana tu story.
Piga tu story.
Yeah.
Utashindwa story ni nimekaa na mtu, most of the things ni syllabus imefika.
Biology mko topic.
Na wewe uta drop subject gani?
Subject.
Oh,
Hapo ujinga ni hakuna mtu anataka kusema any form 1 kwa funky.
Especially boys.
yeah.
Kila mtu ni form 3, kila mtu ni form 3. Mpaka dem mwingine akaulizanga, hii shule yenu iko na tu form 3 sana.
Yeah.
So ni unajaribu tu kuflow nayo. Then I think sana tuka get the hang of it.
Ya kukatiana.
But I think walitudanganya kutuambia tu lazima ikuwe pia story inabamba.
Inabamba. But now that's interesting because I used to get that from boys schools that mmeambiwa mkatiane, but sa girls schools sijui kama mlikuwa mnatuambia, mlikuwa mnajua tunaambiwa tusiongeleshe boys.
Yeah.
Oh yeah, by the way.
Like juu me, I remember I was in Pangani whatever school choir, and there's a teacher who alikuwa analetea watu shida wakipatikana na boys. And then you learn that boys wameambiwa go to the field and conquer.
Bwana.
Go and socialize.
Na sisi tumeambiwa tusiwaongeleshe. So it was kind of weird.
Sisi hata upatikana tunasoma. Unaweza pigwa. Ati siku ya funky na unataka kusoma.
But that's crazy, like how we raise boys and girls.
Hey.
Yeah.
Just as, like amwambiwi reason, it's like you've come here to win the medals.
Don't just talk to boys.
You are a national school, sijui do what, do what.
You can't talk to Nini.
Bwana.
Don't talk to don't, and we are not the only ones.
As you should.
Like I know many other girls' schools when you
Yeah.
True.
walikuwa wanaambiwa the same.
Yeah. Mm.
Yeah, because I think we have gotten a lot of schools also in trouble because of nini. Because for us now, it's also because of that freedom. At some point also it started getting a bit to extremes where now there's watu kusuguana funky nini nini. Wewe mwenyewe mjua watu wanaenda kuingia kwa shida.
Mm. Yeah.
So mnasikia tu shule fulani. Sasa kuna shule fulani, I think ilikuwa Mary Hill or something. Waleta shule yetu, kila mtu wakapangishwa hivi line, mwanaambiwa kila mtu achague nani alikuwa anamkatia.
Mm.
Yeah.
Wafanye harusi saa hiyo.
Huh? Juju.
Eh.
Hebu tuambie story vizuri.
Wait.
So
So
Nasa ni form one ama everyone in school?
ilikuwa okay, ilikuwa funky ya scouts.
Okay.
So scouts tulikuwa tumeenda certain campus. I think ilikuwa Thika Technical Training College, TTI ama Training Institute. So ilikuwa camp. Hiyo camp nasikia shule zote zilikuwa zimeinvitiwa za Kiambu County, but tukajipata tu sisi na Maryhill. So sisi ni boys, wao ni girls. So sisi tuko na hiyo excitement ya munalala nje ya shule na pia kuna madem, kuna nini.
Madem. Oh.
So yes, obvious hakukuwa na hizo extremes, but kuna tu hiyo sasa ujanja janja za maboy nini nini, hiyo kukatiana nini nini. So I remember the last day kulikuwa na kitu inaitwa bonfire. So bonfire, sisi watu sasa maboy tukachanga, tukaita
Hey.
DJ na system kila kitu. So because I think we had someone whose brother had a whole DJ and alikuwa anaitwa Redstone, alikuwa Thika. So akakam. So sisi ni mangoma nini nini. Sasa unajua hapo saa kwa ngoma mateachers wamekaa. Bonfire iko katikati, Maryhill ika hii side, Thika High School ika hii side.
Ika inside.
By the end of that thing, nusu ya Maryhill iko hii side, nusu ya Thika iko hii side, but kila mtu ako na the same uniform.
So the guys could.
So ilikuwa mna exchange uniform, sweater unarushiwa sweater nini.
Hey.
Hata afadhali uvae skirt, lakini uende hiyo side ingine.
Oh. Okay, side.
So obvious watu kusuguana nini nini hizo vitu zote. So sisi tumerudi huko tunasema hiyo kampi ilibamba. The next Monday kumbe Maryhill walikuwa wameplantiwa pia ma snitch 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 snitch. Tunasikia tu parade kuna watu wameambiwa scouts remain behind.
Hey.
Mkiangalia hivi kando unaona basi ya Maryhill.
Eh.
Nashindwa nini wasichana.
Mmeletewa mabibi wenu.
Unajua sisi kwetu ilikuwa funny. But kwao sasa unaambiwa hata uchague nini, hata hutaki kuangalia mtu yoyote. So yeah, wakachapwa, then some were expelled, some were suspended. Kwa like, eish.
Because of a boy.
Hey.
Expelled.
Expelled, yeah, kuna some were expelled from that nini. So we were like, wow, okay. But also I think
But hakuna boys walikuwa expelled shule yenu.
hakuna hata suspension hakukuwa nayo. But I think sasa, I think Prince aliona ni because the nini wa Maryhill alikuwa pia senior, ndio Prince amekuwa principal mwingine afeel ka tumefanya kitu. I think Scouts was banned for like 2 years.
Oh.
So akasema tafadhali nijiraisia flag, lakini sitaki kuona scouts, sitaki kuona mtu na uniform ya scouts nini nini hizo vitu zote, because it was a build up of a lot of things.
Ish.
Because hata funky unapatanga wasema va scouts ndio wanasumbuana sumbuana, kuhandana nini nini, yeah. So I think ilikuwa a build up of that. So tukamiss out on some things, but
Oh, ulikuwa scout sasa.
yeah.
Oh.
He, wewe ulichagua bibi.
Noma.
Kuna bibi alikuchagua.
Walikuchagua.
Akasema ni ule.
Siku, thank God. So far,
Ndio huyo wangu.
funny thing, say waliniandikianga letter kwa shati yao. So kuna, yes, kulikuwa na dem yenye tulikuwa closer. So kuna time waliniandikia saa letter kwa shati, so makapen nini nini. So hiyo shati nimekuanga nayo all along mpaka nimalize. A few years ago naenda ushago, napata mtoto ameiva. Mtoto ushago amevaa, babangu anasema hizi nguo zako zimeshinda hapa, mimi nilipeana.
Amevaa shati yako. Na iko na leta.
Iko na letter imeandikwa manini, juu tulikuwa tunaita pox.
Okay.
Watu wanaandika tu small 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 letters.
Inajaza jaza shati.
Bana, nilicringe. Hata nilishindwa guy, sasa alipata na hii kitu.
Na kwani hakuna mtu aliona? Ulitoa mtoto shati?
Sikumtoa.
Si unacheka tu, unaendelea na maisha.
Nilicheka tu. Juu sasa usha grow up hata but ilikuwa interesting.
Eh, eh.
So ndio nikakumbuka niliwaandikiwa nini kwa shati.
Yeah.
Na pia niko na tai fulani niliona juzi juzi pia kwa nyumba.
Hao watoto wanatembea nazo.
Niliandikwa. Hiyo ilikuwa sasa hiyo siku iweka kwa I think kuna time niweka tu suitcase fulani niende ushago.
Yeah.
Ingine nilipatana nayo kwa nyumba tu nikipanga panga, nikapata na tai fulani tuliendanga funky ya St G.
Yeah.
Wakaniandikia manamba kwa tai hivi. We.
Yeah.
Hey.
Nilikuwa tempted nianze kuzidial moja kwa moja.
Seme, hi, how are you?
Was it, you remember
Vipi
Do you remember?
back in ulikuwa high school which year?
unanikumbuka?
2010 to 2014.
Okay. Yeah. Hey, for context, 2014 tulikuwa class 7.
Hiyo ni kitambo. Class 7. Yeah.
Just for context. But wewe uko na uniform zako za high school?
Noma.
Ama ulizipeleka wapi? Now that I'm thinking about it.
Interesting.
I'm not even, I think ziko home.
I'd
Sijai zitupa, sijai weka mahali na nakuanga nazo.
Yeah.
Hata za primary school, I'm pretty sure ziko.
That's nice.
Yeah. Sisi ni watu, I think tunakuanga very sentimental people. Maybe tunaekanga tu za kukumbuka.
Oh, kwa hizo
Yeah.
sisi I think hata ni juu hizo uniform by the time unafika form 4, for any boy, hata labda hizo uniform si zako.
Oh yeah.
Oh, ume thrift.
Si walikuwa naita shopping. So si tulikuwa na kitu fulani inaitwa TRM. So ukisikia mtu prep amesema naenda TRM, hiyo ameenda shopping na wase.
Tunaenda shopping ya nguo.
So man, wase wamehang nini nini, places too random, unapata wase amepita nazo. So I think me by the time nilikuwa na maliza form 4 nilikuwa na shati ka 18 hivi.
Hey.
Hey.
Nakwambia.
Umeshop kabisa.
Hey, TRM kwa kweli.
Nakwambia ilikuwa saa tu unafua siku mzima. Unangoja hadi shati zote 18 zichafuke ndio uanze kufua. But utaibiwa tu, then inakuwa cycle tu.
Wow. That was sisi kulikuwa na wizi but si sana. Like utapoteza something every once in a while.
Kulikuwa na wizi?
Like utapoteza, kuna ulikuwa unaweza poteza shati, socks, but si in a rampant.
Oh.
Hakuna mtu alikuwa na 18 shati.
Aunge tell.
Sisi hakuna kitu huwezi ibiwa.
Kila kitu inaenda inaenda.
Hakuna boys school huwezi ibiwa kitu.
Hata boxer.
Hata boxer, toothbrush, nini nini. Afadhali mtu akabrush viatu nayo lakini ameiba. Kuna watu sijui ni kleptomaniacs.
Wanachukua tu.
Si tulikuwa na classmates fulani ilikuwa I think mtoto wa a very prominent person. Tell me why anapatikana na kesi ya kuvunja box za msee kuiba sukari. Anaenda kwa bazaar anapatikana ako na 25,000 in pocket money. 25,000.
Na naiba sukari.
Na anaiba. Na ni boy, huyo boy alikuwa na gari tukikuwa high school. So unashindwa huu msee anaiba nini? Anaiba ya nini?
Ya
But
Maybe alikuwa
nini?
I think ni ile kufit in tu kwa ile umauru
anataka
Yo, okay.
fulani ya
oh, si ya maybe like kuseek attention ndio mzazi akuja mtoe hiyo shule. Unajua ma rich kids wenye wanakuanga dramatic. Ah.
Yeah, I think ilikuwa tu hiyo ndio afit in.
Afiti, no,
Yeah.
But ilikuwa like, man, sisi tunaiba juu hatuna pocket money.
yeah.
Wewe unaiba na hii pesa yote kwa bazaar. Unaja mbaya.
That's crazy.
Kulikuwa na bullying. Kulikuwa na a lot of bullying in your time.
Yes. So kwetu shule yetu prefects walikuwa allowed kuchapa wasee. So kulikuwa literally na prefect room. Prefect room ni ukikuwa na kesi fulani mbaya unaingizwa huko unanyoroshwa.
Are you kidding?
So hiyo ndio ilikuwa I think the biggest form of bullying. Then
And teachers knew?
teachers knew. As in, si tuko na niko na classmate hadi wa leo anakuwa na hearing aid juu ya kuchapwa na
Cool.
No.
alichapwa kofi kaa amelala vibaya sana.
Ay, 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 ay.
Kwanza hiyo alimchapa vibaya.
Alikuwa
Na yeah, shule ina wanini hizi ilikuwa hadi wanavunjwa mkono nini nini hizo vitu zote.
What do you mean kuvunjwa mkono?
Unachapwa hadi unavunjika mkono. Unaenda kwa nurse unafanya first aid. So bullying ilikuwa, but si ile ya ati watu wanapigwa tu nini, but prefects ndio walikuwa wanafanya hizo. So mimi I think nilibuliwa one day nikikuwa form 1, na hiyo ndo nakumbukanga the only time nilibuliwa na vice president. Vice president amenipata kwa dom yake nikibonga tu na wasee. So I think akaniuliza mbona sijaenda kulala, nikamwambia tunaongea tu nini nini. Then akaniambia, I think aliniambia ati niende kwa dom nikiimba ngoma fulani hapo. Nikakataa, nikasikia kofi. Pa! Ndio inani hit. Hii ni bullying.
Kai.
Wamenibully.
Hii sasa ndio ile bullying tulikuwa tunaambiwa. So hapo ndo nikarealize nini. But hey, I think hiyo ilinisumbua for some time because haikukuwa ati very common. So I think nikaenda nikaambia tu mse fulani, mse fulani akadeal naye kivyake. But bullying hiyo ya kuchapana nini nini hakuna. So Kenya si tulifanya, okay, Kenya mimi nilifanya bullying yangu ilikuwa reverse psychology. Ile ya si form 1 ameambiwa akifika shule Osha hizi masocks we form 1.
Mm.
Enda uoshe nini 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 nini, nioshe hizi mashati.
Mhm. Yeah.
But nika realize maybe hiyo ndo wana expect. So okay, nilikuwa nafanya ni unaniambia tu form 1, mazee, niko na maclasses la makat.
Mhm. Mhm.
Mazee hata sijaweza kurest. So nioshe tu hizi mashati yake.
Una ask nicely.
Form 1 anashinda. Huyu mtu hajani force, hajani tusi, hajani nini. Wacha nimfulie.
Guy.
Lakini kumbe wewe unataka shati zifuliwe.
No.
Anaenda anafua.
Yako ni emotional manipulation.
So unapata tu yeye anafua willingly kwanza juu jam force, then kwa like okay, it is the approach.
Mm.
So ulifuliwa mara like
Kadhaa kadhaa. Yeah.
Mm.
that's crazy.
But sikukuwa ati mimi sikuwa ichapa.
Mhm.
Form 1 sikuwa ichapa nini.
So uliacha kama hiyo culture bado iko kwa shule, like that prefects can beat up.
No. It ended when I was in form 3 because people now striked.
Mhm.
People striked, and that day, because the teachers were not there, people were targeting prefects.
Mm.
Prefect fulani mtiaji nini nini, yeye ndo anaendewa.
Mwenye ashaipigana.
So I think kuna prefect alipigwa vibaya, yeah, juu ya utiaji.
Oh. Shit.
So I think hapo ndio wakarealize wamepea prefects pedestal kubwa, then wana
No suppress watu wengine.
yeah, so hiyo nayo ilikuwa mbaya.
Damn.
Then I think hapo ndio ikastopingi. Okay, si kustop, ikareduce.
Because
Wakaacha kufeel ni kama wako, because I think walikuwa na feel hawezi mfanyia anything.
Mhm.
So ikachange.
Shit.
Oh.
But for me ni so crazy kuimagine kulikuwa na students in certain schools wako na such power. Like
Mm. I think most hey
I think hata girls schools nilikuwa naona. Kwa funky kuna tu prefect fulani anaambia watu warudi kwa basi, na venye anaambiana huyu mtu anasikiza na uoga. Actually I think tulikuwa ilikuwa inaitwa BG Bishop
Kulikuwa Vijini
Bishop
Gatimu.
Gatimu.
Gatimu Ngandu Girls thing.
Tulikuwa funky kwa hall yao.
Mhm.
Imefika I think saa ya prep. Kuna prefects fulani wawili waliingia hivi, venye wasichana walihepa. Au uko like, unajua mimi nadhani ni teacher, so mnatafuta teacher kwa wapi kwa hii hall?
Oh, na mnaona two students.
Mm.
Unapata ni students. So I think pia kuna girls schools walikuwa na such girls wamepewa such
Kulikuwa na
That
maybe sijui ka
powers.
authority.
kupigana pase, but maybe to some
Not kupigana.
Punishment.
other like kuwa punished, because that is we feared cops in form 1.
Mm. Kwanza form one orientation, I think
Well,
Wanaingiza kafia fulani.
like we were
nakumbukanga tu ile statement ya ule, unakumbuka ule house prefect wa Robin, nikishuta mnanusa.
oh yeah, to Bettina.
Ai.
Alikuwa anaitwa Bettina girl.
Yeah, like that was crazy.
Kumbe hapo ndo Kodong Klan walitoa hiyo line.
Hey, walitoka odem.
Kuna mali wanasema
Labda alitoa hapo.
Na nishaongea naye juzi juzi, by the way.
Walai. Shout out to you. Ni dem poa by the ilikuwa tu ya kukupea
ya kupea uoga.
But she ended up being a really sweet girl.
uoga, but then mki interact naye alikuwa such a very sweet girl. Alikuwa such a nice house captain.
Yeah. I think hiyo uoga pia ilikuwa necessary because kulikuwa na umauru fulani yenye wasee wanataka ku kwanza ukimshaingia cliques, then kila mtu anataka kuprove mi ndio mbaya kuliko huyu, mbaya kuliko.
Mbaya kushinda mwingine.
So afadhali kuwe na wasee wanaweza ku cool down kiasi.
Guy, so after scouts ibaniwe, like what did you do, any extracurricular things?
Yes, so for me nilikuwa music.
Okay.
So mi nilikuwa na extracurricular activities for every term.
Oh.
So first term mi ni wabake. Mnaenda opens zote, mnaenda hizo funky za sports car zote.
Mhm.
Ikiingia form 2, ikiingia term 2, music.
Second term. Music.
Yeah.
Choir.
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 Yeah, mi nilikuwa choir, sijui hata kwa nini, but anyway, came to realize later.
So ni msanii.
Uh-huh.
Then third term kwa na funky mingi za skao. Yeah.
Oh, yeah.
So nilikuwa nazibalance hivyo tatu, so mi yenyewe nimeenda funky mob.
Umeenda funky kabisa.
Yeah. So there's a time actually I was among the best dancers in school. So pia nilikuwa na bebo funky yenye husu.
Ilikuwa ile time za maodi dance ama break dancing. Unajua tumekuwa na maphases za ku uli dance.
Oh, si ilikuwa odi. Kwa nyinyi mlikuwa na inside data?
Insiders ilikuwa.
Mlikuwa na insider?
Kulikuwa na
Sikumbuki.
Ile ya every term, every month or something.
insider. Kulikuwa yetu ilikuwa every month per se, but kulikuwa na insider.
Mimi sikumbuki.
Mi nakumbuka nikiona hizo. Kwani class yenyu hamkuwa, sijui kama ni msee alikuwa
Oh.
Maybe ka ilikuwa sikumbuki.
amesnikisha or something.
Interesting.
Sijui kama nilikuwa naiona tukiwa kwa room yetu ama class, but kulikuwa
Nyinyi mlimaliza what year?
2019.
19.
2019 minus 4. Okay, labda ilikuwa.
Ilikuwa, but maybe hapo, maybe form 1, form 2 ndo
Ndo ulikuwa unaona.
Ndio then zikaanza kuna times zilini.
nilikuwanga naziona.
So sisi mi nilikuwa natokea kwa Insider yoyote imekuja shule yote, niko kwa stage hizo na dance, nini nini.
Oh.
Oh.
So mtu wa math contest. So sisi kwetu, yeah, I think tulikuwa na deputy tu mpoa before achenjiwe.
Mhm.
As in, deputy alikuwa anataka shule ikuwe best in like reputation ya everything, kama ni kudance, kama ni madem, kama ni masomo, ni nini nini.
Mhm.
So wase alikuwa mkali sana, but wase walikuwa nampenda tu sana.
Mm.
So yeah, so kama math contest unapata kwa list ya funky kuna watu wawili watatu wao wameenda tu kushikilia reputation ya shule.
Ya shule.
So watu wakiitwa kwa stage wa dance, nyinyi na mnapanda, nini nini, vitu kama hizo.
Oh.
Yeah. So I think tatafuta hizo mapicha kutumia, juu naonanga Insider wako na page yao ya Facebook.
Ah, ya nini? Uko nazo mahali? Ka uko maybe tutapaste, tukipata tutaweka kwa ukipata time.
Niliona hizo picha ziko kwa nini ya Insider. Nitatafuta.
Yeah.
Yeah.
But that's great.
Oh.
And how was your academic life like?
So I think it was a very downward spiral because I remember for us our report forms had graphs, and I remember graph zangu zilikuwa zinaenda hivi chini hivi, wallahi.
Mhm. Kai.
Because so I came to, I think, to taste nini, freedom in high school,
Mm. In oh.
Mm.
because now sasa for mimi, mi buda wangu ni mkali we.
Mhm.
Then now so home ilikuwa tu saa zingine ufeel nikawa wataka kwa home, because sasa home inakuwa ni kama military ground. Then sasa yes, kuna pia kichwa ngumu pia imeanza kukuingia, nini
Mhm.
Kuingia.
nini, juu adolescence, whatever.
Eh.
So mi nilikuwa na prefer shule. So shule na pia saa kuingia boarding for the first time huko, so uko na ka freedom fulani, ndo unaanza kurealize, oh, kumbe sikuangi introverted,
Mhm. Mm.
kuwa mi ubonga tu, nilikuwa nimeguzia tu
Ni woga tu nimeuziwa.
Eh.
woga.
Mhm.
So yeah, so uko kwa unajipata uko we ni mi nilikuwa noisemaker, mi nilikuwa nachongoa kila mtu daro, kila mtu, prefect, teacher, nini nini, kila mtu. So mimi wale watu unasikia, "Why are people laughing at the back?" Juu nimetoa kajoke kuhusu teacher or something.
Kajoke.
So I think I focused more on I think rediscovering myself and exploring my talents than academics
Mhm.
Than academics.
at some point.
Ah.
So yeah, so form 1, form 2, a bit of form 3, graph yangu ilikuwa tu inaenda kushuka ikishuka. Then form 3 ndio nikapata sasa, I think unajita tu mkutano hivi, uko like, "Hey, hapana." Because okay, pia unapata by that time pia ndo nilikuwa nimeanza vitu za kukunywa weed, nini nini. As in class yetu it was bad because form 1 only one person was drinking.
Mhm.
Like ile akiwaambia story ama mnamwona akikunywa shule.
Yeah, anawapigia mastori,
Mm.
Oh,
anawapigia story.
Mhm.
Alikuwa na some big bro mwenye alikuwa bwana nini.
asimame kunywa.
By form 4 I was the only one who's not drinking in class. So mimi nilianza kukunywa form 1. By form 2 I was an addict, ile mpaka unatetemeka. So what happened is alcohol.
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 Yeah. So what happens is happened was nikirudi from nini, term 1 hiyo ya April holiday, napata kuna jamaa fulani amehamia opposite tu nyumba yetu hivi.
Mhm. Mhm.
So jamaa ni campus goer, second year fulani hapo. Huyo second year ako na bash Monday to Monday. So obvious anakutana na wewe na kwa beshte yako umekuwa unaona, then sana za kuinvite mabash huko, unaenda tu venye huko unapata pombe iko kwa wingi nini.
Mhm.
I think watu wa daro yao ama shule yao wa KU walikuwa tu wana after class hivi 11 a.m.
Wanajua ni huko.
bash ishaanza, inaenda all the way to asubuhi, na ni kila siku, on a Monday, on a Tuesday, hivyo hivyo.
Mhm. Eh.
Ish.
So ikafika point mimi nilikuwa nashinda huko the whole day.
Mhm.
Ikifika ma time 5 najua mzae anarudi nini, ndo anarudi home. Then saa ile saa mzae kama ametravel shags, hata naweza doze huko. So unajipata umeingia kwa tei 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 tei. So unarudi shule unakuwa na withdrawal syndromes.
Oh, juu umekuwa on the roll for a whole month.
Umekuwa ukikunywa. So hapo ndio nika form 3 nikajita mkutano, nikasema, nataka kuna kitu ingine sita achieve kwa hii masomo, wacha niache tu Ni achieve kuweza kuacha pombe because it was getting a bit out of hand,
Mhm.
And
because ukikuwa shule yetu ilikuwa karibu na Thika Town, so unajipata
Mm, yeah. Ngoja kidogo tu. Thika High School kwa karibu na Bishop Njuguna. Bishop Njuguna.
Yeah, Bishop Njuguna ni iko karibu na MKU, iko actually right opposite MKU ya Thika.
Ama Greater University. Oh, MKU ya Thika, yes.
Yes.
Okay.
So fence yetu actually there. So funny thing about MKU pia, I never knew facts about why mademo wa MKU walikuwa natukatia.
Oh. Oh yeah.
As in kulikuwa na instances za kuna mtu midterm hakuenda home, amewekwa kwa hostel na demo wa MKU.
Mm.
Unashindwa ni nini hizi?
Nako Thika High School.
Uko high school. Because kaa sisi, so walikuwa na come kupractice na sisi bake.
Mhm.
Then unapata kuna venye wako very suggestive hata in their language, anaanza kupea namba yake, mkutane after nini. Then uko like, as in sasa hivi tuko nje, uko like, what will attract a campus going girl to
Eh.
Yeah, that's
a high schooler?
Girl.
weird.
Eh.
Na walikuwa
That's also
Sijaelewa hadi leo.
ma first year, walikuwa first
punishable by law, actually.
Hakuna do, hakuna nini.
year.
As in sisi unaona saa kulikuwa na hizo freshers night.
Mm.
MKU walikuwa na freshers night, nika blankets and wine. Field yao imejaa, wameleta wasanii kaa wote hiyo time, akina Jua Kali, akina nini nini.
Mhm.
Ilikuwa bash noma.
Mhm.
So kile walikuwa wanafanya, wase wana sneak shule. So unapata kuna wase wengi huko. So kuna time wase wali sneak wengi hivyo, I think mamode wakajua.
Mhm.
So wakapanganisha walimu kaa 20 kwa hiyo fence hivi.
Yenye wanarukia.
Sasa asubuhi saa kurudi hivi. Juu sasa, okay, kenye ilikuwa allowed ni because hiyo sound inatufikia, so si tuko na bash hii side ingine.
Yeah.
Juu ilikuwa right, so juu fence zetu zimeshikana, hii place yote ilikuwa field ya hockey.
Mm. Mm.
So sisi tuko hapa tu ni kudance nini nini, then mnajaribu kuwatch kwa umbali tu
Mm.
What's happening?
Mhm.
what's happening huko. Unaona kuna wasee wana dance kwa stage nini nini, so nyinyi mnabambika tu by that.
Yeah.
But sasa kuna time I think, yeah, so yeah, principal na deputy wamekuja kutoka huko nyuma, so mnasikia watu wameanza kukimbia tu. So unajua juu wasee wengi wako hapo, ilikuwa watu wanaweza enda wana sneak, wanafanya what they want, wanarudi, juu watu bado watakuwa hapo hadi hiyo bash iishe, na hiyo ni hadi masubuhi asubuhi.
Mhm.
So wenye kukakuwa deserted, ndio wakapanga walimu hapo for the whole night na watchman na manini.
Mhm.
So time ya kurudi hivi unapata watu walishaenda, ni mnangojewa. Thank God hiyo siku mi siku nini.
Huku sneak.
Mm.
So watu walishikwa like 90.
90.
90.
90.
That's crazy.
So MKU ilikuwa hivyo karibu.
Sawa, mademu alikuwa like first year, second year, ama you couldn't tell.
Hata walikuwa na kaa 40 years because kunakuwa na hiyo naivety ama uoga ya first year.
Damn. Mhm.
So ye bado ako point ya bado anajaribu kujua vitu zinaendeleaje, but hao walikuwa na au unapata hao ndio macaptain wa hizo ma
Shule. Mhm.
school team zao nini nini, so obvious walikuwa way advanced.
Yeah. Mhm. Yeah.
Yeah.
So mi kwa shindo watu wanafanya
Eh.
juu huku nje, ai,
That's weird. That's hella
Yeah, it's
interesting.
weird. Yeah.
weird. It's weird.
Yeah.
So
Ino ulikuwa unasema shule Thika Town, mlikuwa mnaendea alcohol Thika Town.
sasa useme so nikikuwa form 4 tukafika point fulani third term, yeah, third term midterm, wasi wakaambiwa wakienda wasirudi.
Mhm.
So tukwenda the same third, hatukwenda the same midterm na wase, so tulienda one week before because KCSE ilikuwa inaanza the week after.
Mhm.
So actually ilikuwa, yeah, prayer day, mnaenda na mapiro yenyu.
Mm.
Hasa wengine wakaenda midterm the next week.
Mhm.
So tukirudi hivi, sa tulikuwa form 4 peke yake.
Mhm.
So form 4 peke yake ikafika point ya, nakumbuka hiyo siku nilikuwa na dem wa Loreto Kiambu.
Hey.
So siku mimi nilikuwa naandika letter yake.
Mhm.
Nilikuwa na buy success card ile kubwa.
Namwish success.
Hey.
Oh, lover
So mimi ni
Come on.
boy.
1 AM niko hapo tu bado nachonga macalligraphy nini nini.
Uh-huh. Wewe. Wewe.
Wish you all the best.
Nikamaliza hivi narudi dom. Dom hakuna mtu. Literally zero.
Wewe ulikuwa class ukiandika hii nini?
Yeah, mi nilikuwa class nikifanya, so nimemaliza naenda dom.
Okay.
Mhm.
Actually hata sikumalizia class, niliona inafika one something, wacha nimalizie dom. So nafika hivi dom hakuna wasee. So actually hata sikuwajua nini ina happen. So asubuhi ndio naona obviously nilisinzia at some point, so saa ya breakfast naona wasee wako. So ndio nauliza kuliendaje, nini nini, wasee walienda Thika Town kwa maclub.
Hey.
Kulikuwa na maclub mengi Thika.
Mhm.
So kulikuwa na club fulani, I think ndio ilikuwa our local. So to the extent that mko ni siku ya shule, but DJ anasema, "Thika High School, wapi nduru
Mhm.
Hey!
wewe?" Na wasee wanawika, as in mnapata club imejaa wasee wa shule yenye hata mjui wenye alifika hapo aje. So hiyo mi sikuenda, but sasa the subsequent like four kwa tu tunaenda kila
Mhm.
Ulikuwa
mse, mnaishi, mnapata. Lakini enyewe high school watu wananga aibu, unaingia na short ya PE na Toughees na kashati tu ka non school. Sasa wewe unafeel uko umedunga,
Mhm.
Sherehe inashika.
mnaingizwa tu hapo. So juice, okay, actually watu walikuwa wanapenda hiyo club, nimesahau jina hiyo club.
Mhm.
Watu walikuwa wanapenda hiyo, I think ilikuwa inaitwa ilifungua branch hapa nini, ikafunga hapa Next Gen Mall, ilikuwanga hapo chini tu,
Oh.
nimesahau. But yeah, so I think watu walijua juu bouncer alikuwa anajua sasa watu wa Thika High School wanakujanga, so akuwa na, yeah, so
Mhm.
Mko mnaleta sales basi juu ama?
hakuna utanunua soda moja, hiyo ndo utaikunywa, ama mna buy Smirnoff mnakunywa watu sijui wa 16.
Oh, so si ati hata zitashika.
Eh.
Mko tu hapo for the vibe.
I think hata kuna siku moja nilikuwa, I think nilikuwa nimelewa ama nini, na sa imefika point ya tunaambiwa hamwezi kaa hapa bila kuoda kitu juu mmekaa saa kwa meza.
Mm.
Sa waiter akakuja akasema, "Hamwezi kaa hapa, lazima muoda." Nikamwambia, "Nisaidie Coke moja na straw 7."
Ai. Bora umeona.
Waiter akasema, "Sawa." Walienda warudi na bouncer ka wanne. Tulipigwa tukarushwa nje. Watu wanarudi shule, unaona watu na madent. Juu sasa hiyo time hata hujui uko na kina nani.
Mm.
Ndio unaanza kupigiwa story venye kulienda nini nini. So yeah, watu wengi walikuwa na skive, wanaenda Thika Town, wanafanya whatever, wanarudi.
Hii ni before KCSE.
Na hii time yote security mlikuwa mna sneak out aje, like?
Yeah. Lakini huwezi tame boy school because kuna, so ilikuwa hizi fence, live fences.
Uh-huh.
So kuna venye kuna yenye tulikuwa tumekata like hivi kama mlango, tumeikata hivi kama mlango venye unaweza ivuta hivi na
Mm.
Unaurudishe.
urudishe na hakuna mtu atajua hii kitu imekatwa.
Oh.
So ilikuwa tu kama unajua unajua.
Ndo unaweza toa.
So ilikuwa sijui alikata na nini, because mimi nipata kiisha katwa, imekatwa literally kama mlango.
Mm.
Kwa hiyo kazi yako ni kuvuta juu ni leaves, ni light, then utarudisha hivi.
Eh.
No way.
So I don't know venye, I think walidiscover way later then.
That mmejitengenezea mlango.
Mm.
Juu nakumbuka mimi after, so watu waliendelea like even during KCSE ulikuwa unapata watu kaa 50 hawako, wameenda kujibamba nini. Na sasa hiyo sasa shule kila mtu alisharudi, KCSE inaendelea as usual. So unapata kuna wase wako na hangover nini nini. So I think hapo ndo mamode walijua. So kuna time, I think ndio ilikuwa siku ya mwisho watu waliskive, si watu wameenda, mawochi washajua wase wameenda. Kuna walimu walikuwa kwa hizo clubs, kazi yao ni kuangalia nani wako huko.
Maboys.
Mm.
Then sasa kuna masnitch pia wameplantiwa waskive na nyinyi pia wanaambiana. Then sasa saa ya kurudi mawochi walikuwa wamesimama kwa hiyo mlango hivyo, wana
Nashtuka juu unajua inakwanga surprising kuona kuna watu walilive high school without fear. Like mlikuwa fearless 'cause sisi we were so caged, like the fear was so intense you could not do anything that's out, like
Mm. Manze. Na mind ukuta ilikuwa kadogo, ungeruka.
like ukuta yetu ilikuwa very low, like in
Mm.
Ama ni maboy.
boys school haingekuwa hivyo.
Na hata
Lakini pia
Watu wangekuwa
ile
kuna boy school
naruka
gate ya nyuma si ilikuwa inafungika, ilikuwa inafunguka.
zako.
nini yo?
Ile gate Unaona tulikuanga kwa blocks, unaona hanging lines huko nyuma.
Yes.
So there was a gate like
Gate ilikuwa inge inaleta bread and everything. Na ilikuwa inakuwa ina stay open for a while. Watu walikuwa wanatoka. Like that's how like the gates were open
Sisi
yeah.
and nothing.
I don't know, but then sisi tulikuwa tu sijui kama niite peer pressure ama tu kutaka ku live also a lot of lives at once, because watu walikuwa. So I think hiyo pia hiyo siku ndio tukarealize wa masnitch wanadoing the most, juu watu wawili wataandika aje jina watu 90 90?
Shit.
Hata wewe unajua aje watu wa 90?
Umeanza.
Yeah. That's crazy work.
90 something names zinasomwa hivi.
Zimetoka kwa akili za watu wawili.
So na so hata hiyo ijatosha, wanaanza kupeana stori za vitu zina happening huko. So jama boy fulani alikuwa anaitwa Devi, I think, yeah.
Mhm.
So anakuja anaambiwa, "You won a dancing competition."
Mhm.
So alikuwa ameenda competition ya kusuguana, akawin Smirnoff 750 ml tatu, watu wakazikunywa hapo.
Eh.
I think yeye alirudishwa akibebwa.
Buha, aki ni high school guys, can we behave?
Yeah. Alirudishwa akibebwa. So
Mhm.
anakuja naretiwa na deputy hiyo story yote. So uko like, hata mwenye si mseme tu alikuwa nje, mbona unapigia
Yeah.
Unamwambia story yake.
nipigiana hadi story za
Shit.
So ay, nikafeel masnitch, yeah.
Ndo unaelewa.
So sisi, mi sikuwa najua niko kwa hiyo list until nikienda kuclear.
List ya watu walikuwa wanaenda klabu.
So ukienda kuclear, wewe unaambiwa, okay, uko kwa hii list. Then unaambiwa so ukuje na, kumbe walikuwa wameanzisha project ya kufence the whole school.
Mhm.
So naambiwa ukuje na razor wires, juu sasa walikuwa wanajenga wall.
Mhm.
Walikuwa washaanza kujenga wall actually tukikua, but haikuwa imeisha. So watu wote waliskive au 90, kazi yao ilikuwa kubuy razor wires.
Eh.
So unaenda kuchukua ile slip yako, unaambiwa hapana.
Razor wires ni kama ya barbed wire.
Ah, ni fulani zinakonga circular hivi, ziko
Mhm. Eh.
Oh, ni the circular ones.
spiral kwa wall.
Mm.
Ah, okay.
So hizo zilikuwa expe. Imagine sasa unamaliza form 4, hata una job, na hiyo razor wire moja ni 85, unahitaji katatu, ni 20 something k.
8,500, shit. Na usieti utaambia mzazi.
So awezi. So hiyo ni uende uhustle, utafute venye utapata hiyo do.
Utafute ulete 20K.
Mm.
So tukashindwa ama snitch nini nini.
Damn.
Kai.
Unajua mimi najua ulikuwa same high school na Sir M. Alikuwa kwa hizo scandal.
Unajua Sir M,
For real?
Ah, maybe hiyo ndio time alianza usanii.
so Sir M ye alikuwa first very nini, akikuwa form 1 alikuwa the best drama fest.
Mhm. Mm.
Alikuwa anajulikana hata na mashule zote, alikuwa anafika hadi nationals. Ye kwa drama alikuwa yeah.
Like kwa play ndo main character
Yes,
Mm.
and okay.
zote zote. So to the extent that mkofankia form 1, form 4 wa girls school wanakuja kuulizia, "Wapi Mike? Wapi Mike?" Oh, anaitwa Mike.
Eh, anaitwa Mike.
So "Wapi Mike?" Hey, tulikuwa tunaona yeye ni a special breed.
Hey.
Eh, yeah.
So yeah, so I think tulikuwa mabeste sana pia juu ya music na scouts.
Nyewe kwa DJ lazima.
Pia tulikuwa naye scouts, hata hiyo funky nakwambia tulikuwa naye.
Mm. Mm.
So ni na nakumbuka tulikuwa tuna ye sisi wawili ndo tulikuwa tunaandikia captain wa enta mangoma za kwenda kuban. So si kwetu kulikuwa na culture ya every Saturday captain wa entertainment akona, ye peke yake ndo akona ruhusa ya kwenda tao kuban mangoma ndio mkuje mchezewe enta.
Mhm.
So he had such deep knowledge in this, because sasa si kwetu time yetu ya siku tulikuwa more of rhythms, but yeye alikuwa anajua hip hops, alikuwa anajua R&Bs, alikuwa na nini, because I think yeye hata ndo alini expose kwa, kulikuwa na station fulani tulikuwa tunasikizanga.
Mhm. Hey.
So tulikuwa tumesnikisha tulikuwa tunaziita palito, hizi maredio ndogo ndogo.
Mhm. Mhm.
So tulikuwa tunasikiza HBR every Friday usiku kwa cube yangu ama yake.
Mhm.
Nama.
So mmepangana tu hapo, mnasikiza DJ nani, DJ Joe Mfalme. Then sato
Eh, pia wewe ni kazee.
yeah, DJ Joe Mfalme alikuwa acheza rhythms usiku Fridays. Then DJ DJ wa HBR mwenye alikuwa for longest,
Mm.
Huyu anaongea kama msee wa Jamaica, anaitwa nani?
Jimani.
Jimani.
Jamani.
Jimani alikuwa Saturdays anacheza almost the whole day.
Oh.
So I think yeye pia ndo aliexpose pia kukuwa na such knowledge of music. Then nikakumbuka I was writing verses, then naenda na muimbia za rap tu. I think saa hapo ndo nikarealize, okay, nilikuwa nafanya, sizikumbuki hata.
Unazikumbuka? Damn it. Ngerusha moja tucheke.
Rusha moja.
Tunajua ni pali.
Kwani bado hukuwahi andika ngoma?
Ah, yeah.
Kai.
Haukuwa na face ya kuandika ngoma high school?
Ai, kuna sehemu mtu alikuwa anajiaminia.
Mi by then nilikuwa nadhani niko na nyota ya usanii, hata brother yangu nimeona pia anaandika. Brother yangu, alafu unajua, yani alafu yeye ni third born, alafu ako na pressure ya nini ya masomo nini, anaenda anachoma dafu,
Hizo manyota.
Marap, marap.
anaandika marap, my family sijui nini, we acha
I do it for my fam.
I don't have brothers.
yeah. All my siblings are my ops nini. Ngoja, wacha nitaiba hiyo lyrics, nitakuja siku moja tucheke.
Utatuletea please.
Noma. Yeah, so I think nilikuwa I think makosa nilifanya ni, I think madem nilionaona kwa na sijui scrapbooks yenye watu tangu form 1 hadi form 4 naandikanga tu mavitu sijui nini nini.
Too cute, cute.
Saa si ulikuwa naandika kwa paper, inapotea tu with time.
But bora umeimbia Saem.
But yeah, so I think yeah, nilikuwa nampelekea tu as a validation ya juu sasa nilikuwa najua yeye ndo anajua story za
Na najua
The music.
ngoma. Yeah, so sisi, so after us, hiyo phase ya wase wengine wametoka, so sisi ndo tulikuwa tuna run most of, tuseme, entire-ish, because sasa, okay, sisi shule yetu aungekuwa people's person na ukuwe prefect. Yeah, so sisi jua tungekuwa entertainment prefects, sa prefects walikuwa nakam tunawaandikia, because sasa I think mi nilikuwa najua rhythm hata imetokea hiyo siku. Every time nikienda IT lab, kitu ya kwanza ni kuangalia rhythm gani zimedrop hiyo time.
Umesikiza mix.
Zimedrop,
So nilikuwa najua rhythms ka 200
Wow.
Na kwanza hiyo time ndo zilikuwa zime
off head.
Zimeshika.
So sa ya dedix, mtu akishaandika dedix anakuja anaandika mangoma zenye anawa kudedicate ya dem yake, hizo vitu zote.
nakumbuka kazini yangu ya yeah.
Then saya nilikuwa pia na biz ya kuandikia wasee ngoma za kwenda kuban after wametoka shule. So kama ni midterm, the night before, 50 bob na kuandikia mariddims call.
Oh, that's
So ilikuwa
Hey.
smart.
Okay.
That's smart. Yeah, you biashara.
yeah, so tulifanya fanya biashara.
Ulifanya anything else to make money in high school?
Yeah, actually, yeah. So form one,
Hey.
by form one kwa tumeanza biashara fulani ya kuuza mkate.
Ui.
So I think hapo pia ndo I think my entrepreneurship side
Ilianza
Uh-huh.
ilianza ku nini, kutake shape juu so tulirealize canteen inafunguliwa only twice a day, only once a day actually.
Twice a day.
Yeah.
Once a day.
Once a day.
Saa ngapi?
Hiyo ni after classes, hiyo ni 4 p.m.
Four.
After classes 4:30, 4 p.m. Yes, ya games. So unapata 4 p.m. hadi the next 4 p.m. kuna watu wenye wali buy mkate nini nini, but walikula yote prep ya usiku. So hiyo mchana kuna watu wako na need sana.
Wako njaa.
Juu chai yetu ya saa 4 hakukuwa na ni chai tu.
Oh, ni chai.
Yeah.
Oh.
So tukaanza biz ya mkate. So tulikuwa, I think five of us tulikuwa tunauza, then ikaenda ikakuwa our class thing, but si kila mtu alikuwa anauza. So kuna point tukafika tukaona hizi mkate zilikuwa, I think, Ken Blessed, yeah. So ilikuwa 45 bob pa kwa canteen. But tukarealize kuna gari fulani imetanga sasa mkate ya shule, Broadways, asubuhi 5 a.m. Tukiongea na huyo msee akuwe anabeba crates extra, tunaweza kuwa tuna buy, because hizo zilikuwa, I think, 30 something na ziko na slice mingi. Broadway zilikuwa na slice ka 20, hizi zingine zilikuwa na 16. So tukaanza saa ku nini, 5 a.m. kuna kila mtu ako na shift yake kuamka, unaenda unabuy nini, so unabuy mkate kaa 70, hizo ziko tu kwa desk za watu nini nini.
Na nini?
So ikafika point shule mzima sasa ilikuwa inajua break time unaenda 1 hour ku kubuy mkate.
So mlikuwa mnauzaje?
Tulikuwa tunauza 20 bob 4 slices. So ukibuy 30 bob, 4 times 4 times 5, hiyo ni
20.
20.
20. So hiyo ni 4 slices times 5. So hiyo ni 20 bob times 5, unatengeneza 100 bob.
100.
So 100 bob.
So from, yeah, mkate ya sasa hiyo Broadway ilikuwa mkate ya 30 bob, unatengeneza so moja.
45 bob. Oh, okay.
So hapo hata hapo tulikuwa tunatengeneza do.
Yeah, and ka profit kazuri.
Eh.
So ikafika point sasa juu shule yote inajua, kitu ya kwanza ikakuwa hurdle, prefects. Prefects au manini wanakwambia tuna sasa juu kukaanza kusema story za deni, oh, utakulipa jioni, ni yako kwa dom hizo. So prefects wakaanza hizo story. Nakumbuka tuliwahi, hao ni scammers hao prefects hata, because wamekuja wamechukua by the mkate kaa tano hizo like full loaves, then wakasema tufuate prefect room tuwalipe. Sisi tumeendea, tunaendea pesa yetu, tunaingia hivi, mlango inafungwa. Nani aliambia mnaweza uza mkate kwa shule?
Oh Lord.
Hapo ndo tulitoka hizo do ilituuma.
Ikakuwa wakachukua.
Walichukua kwa itulipa. So tukajua hatuuzii prefect yoyote from 3 and above. So akikuja tunamwambia tuna mkate.
Atu amna.
Yeah, so ikaanza kukuwa almost like a secret job until sasa kukatokea sasa theft. Juu shule mzima inajua mkate ziko nini.
Hii class yenu.
Siku moja tumeamka asubuhi, classes desks zote zimevunjwa, wa mkate zimeibiwa, mwenye ana mkate, dictionary imeenda, calculator, nini nini. So like manze sasa ikafika point sasa ikaanza kukua pia a dangerous business to do, because sasa ikafika point mkienda kubuy hizo mkate, lori ya nini kikuja, kuna wase wamefunga sweta kwa, kuna wase wamefunga sweta kwa uso, wanakama wanawataka kuwanaibia mkate.
Heist ya mkate. Mkate heist. Eh.
So tukashindwa, busy itaendelea
Juu ya
Hii ni battle ya
aje?
mkate.
mkate tunaongelelea.
Mkate ilikuwa gold.
Gold. Eh.
So ikafika point tukachana tu na hiyo biz, because sasa uko like, juu mi nilikuwa na bags hadi nilikuwa I think na suitcase fulani nilikuwa naiweka. Unapata suitcase ilichinjwa, imekata katwa hivi, mikate zimeenda.
Imeenda.
Nikaachana na hiyo biz, but tulitengeneza money on that.
Wow.
Ulitengeneza pesa.
Yeah, so tukaanza kunini. So mimi, yeah, we are not well off for sure. And now for me, kama pocket money yangu ilikuwa punch. So punch one time, eh.
One semi, I mean, term.
So mimi nilikuwa tu na buy, watu walikuwa wanajua shopping yangu ilikuwa toshea blazer yangu. So blazer nimeweka kiwi hapa, toothpaste ndogo hapa na toothbrush, tissue, najua kuna form wanatanipea, ma Blue Band, nini nini. So mkate juu ilikuwa 45, mi nilikuwa nasimama hapo kando ya canteen. Form one akikuja buy, most likely anakam na 50 bob.
50 bob.
So 5 bob inabaki. Yeah, form one si uko, yes, it's a 5 bob.
Since day 5 bob.
So pia ukiombwa, venye unaombwa pia nikaa hakuna chance ya kusema no. So yeah, exact.
Nika leta tenje.
Zaidi yote nje ni call msee home, unashinda. Lakini kuna watu wanapeananga out of naivety ati atarudisha.
Oh yeah.
Atarudisha.
Interesting. So nikapata, so ulikuwa na una it just takes 9 form ones, then uko na mkate yako, kisha jazilia mkate, nachukua mkate zangu, naenda home, naenda kwa dom.
Uko na mkate. He.
So hivyo ndo ilikuwa.
Ka make money.
So mi nilijua nilisurvive.
Eh. Bridget, will make money high school? Ulifanya ulido?
Nilikuwa entrepreneur, nilikuwa nauza vikombe.
Ooh.
Oh yeah, that was a bit
Yeah. Yeah, tulikuwa tunauza na a former friend of mine. Tulikuwa high school moja.
the time. Mko mnaiba mnauza.
Tulikuwa business. Hatukuwa tunaiba, tulikuwa tunachukua kwa matron.
Mlikuwa mna
Sasa ilikuwa form 4 walikuwa wamemaliza shule. Sasa tunajua si tulikuwa tunapewa utensils from school.
Oh. Yes.
So kulikuwa zilikuwa ngazi hiyo material ilikuwa inaitwa melamine.
Melamine. Yeah.
melamine.
Sasa hizo cups. So of course unajua inaweza vunjika nini.
Yes. Ama ibiwe.
So yeah, of course most people walikuwa wanajua tu sisi ndo plugs.
Wewe ndo plug.
Walai.
Mlikuwa mnauza 200, 250.
250. Tulikuwa tunauza 250.
What?
I think I made over 2K hapo, 2500. Tuli make money, tuli make a lot of money.
Interesting.
Na sasa ilikuanga sijui, ilikuwa unaona time tukifungua shule, kwa kuna place, kuna kuanga na ka study room hapo nje before mtoke kwa hostel, before, okay, inaitangwaje? Kulikuwa na place inaitwa study room. Sasa before muende breakfast, kuna watiaji wameamka mapema by 5:30 wako ready, na sijui breakfast ilikuwa 6 something, 6, by 6 sa mlango zilikuwa zinafunguliwa 6, so unapata hiyo 5:30 kuna watu wamekaa hapo wanasoma. So tukifungua fungua shule basi sasa unaona saa hizo form 4 zenye wamemaliza, sasa gunia ya macups zilikuwa hapo.
Iko hapo.
Walai.
Zenye wameclear.
Sasa wenye wako sharp girls mnaenda mnachukua mingi, alafu unaziweka tu kwa kabati yako, na kuna clients tu
Mchukua. Kuna mtu tu atateta amepotea.
Clients wanakuja.
wanakwanga tu na mashida, watakuja tu.
Ni lunch time, mtu amepoteza.
That's
Aya.
Na ilikuwa cash payment pekee, cash only, cash only.
crazy. Only on cash.
Hakuna credit.
Na unajua
Ah, ah, cash only.
cash only.
Juu I think juu si bado hiyo time bado tulikuwa tuna depositiwa pocket money ama, yeah.
Hapana. Form 4.
Sasa juu genuinely by that time sikuwa napewa, oh, maybe nilikuwa napewa tu pesa, but nilikuwanga na pesa yangu tu out of hiyo making cups.
Watu walikuwa na pesa. Kwa tu na pesa yako.
Nilikuwa hiyo entrepreneur.
Hadi mimi nili
Nice.
Pia ulikuwa unauza makadi au mabookmark.
ma bookmarks. There's a time I was with, nilikuwa tengeneza dem inaitwa Asha.
Ooh.
The time by the end of the term, haikuwa sana.
Na ulina
Tulikuwa na like 100 200 bob notes worth 7K.
Wow.
Tulikuwa tuna make pesa.
Nilitengenezea tu bookmarks, especially bookmarks. And I used to like draw some weird things.
Zilikuwa art.
Magoth manini.
Walikuwa art club.
Zilikuwa za ma cool kids.
Ma cool kids ndio walikuwa wana get the concept.
Nakumbuka nikihesabu hiyo pesa niko tuko na
Naona this a tribal print.
Tulikuwa tuna make
7,000.
Hiyo ni interesting
do.
Sasa niko form 3, like na unaona sasa hii hata si illegal business.
bana.
But pia time tulikuwa na snacks,
Yangu si illegal business pia, ni thinking out of the box.
yako ni legal business, ulikuwa unaibia matron. Pia si nilikuwa na hoard snacks.
Yeah, bana.
Juu unakumbuka time tulikuwa tunaletewa snacks na Naivas.
Oh yeah.
Shule ilikuwa na some partnership na Naivas. Yeah, they deduct from your pocket money yenye umeweka kwa bazaar then so watu walikuwa wanamaliza snacks haraka.
Walai. Hiyo ni nice.
Tunaona the same way tu vile una hoard.
Kuna tu wale watu hawezi kaa.
Watu, so kuna time
Hawakuli food ya shule, wanakula tu ma snacks wanamaliza.
nilirealize kuna watu wanamaliza haraka, so tulikuwa tunabuyngi popcorns at 40 bob. So kuna watu nilikuwa najua wanataka popcorns na watamaliza haraka, nauzia so much.
Na wananunua.
Imagine.
Yeah, walikuwa wananunua kwanza class yetu, watu walikuwa wananunua.
Kuna watu tu pesa ikukuwa shida.
Damn.
Yeah, like na unaona pesa ina circulate tu among you guys. Juu mi tena nitaenda ninunue chevda.
Oh yeah, chef da.
Alafu
Jose kasi kuna kwa hiyo bizi ya mkate kuna jamaa alikuwa anatengeneza 64K per term. 64K. Mpaka unashindwa hey, huyo jamaa. So yeye alikuwa na pocket money, so alikuwa na financial muscle kubwa.
Oh my God.
Angebuy lori nusu.
Oh damn.
Azina anapiga laps ka 10 za kutoa tu mkate kutoka kwa lori class, lori class, lori class.
I hope anafanya biashara sahi.
I hope so, nitamtafuta by the way, sijui alienda wapi.
Eh.
Kwa anaitwa Kamesh.
Hiyo ni business acumen.
Chani
Alafu yeye alikuwa mkubwa, so yeye aliwaichapa form 3 juu ya kufanya hiyo ufala ya kukata na do yake, na wengine pia walikuwa jaribu kumwattack akinini.
Ah. Akishow.
So yeye naye alikuwa anafanya, aungemuibia, hata sisi hatungemuibia.
Crazy. What?
64K, unajua hiyo ni more money than watu wako nje. Watu wako job wanatengeneza.
Manze. Mahindi kai.
Juu demand nayo ilikuwa demand, as in shule ya watu 800, imagine wote almost 50% of that anakuja tu kutafuta mkate kwa class.
Shit. Kutafuta mkate kwako.
What? He.
Love that.
So class yetu ilikuwa na imejaa break time imejaa. Then ma class zingine walijaribu kufanya, I think zikafail, yeah.
Ikakata.
I feel.
Damn. Ulienda suspension?
So funny thing, sikuwaenda suspension. But nilikuwa kwa kesi mingi sana because mi sikukuwa mtu mpoa shule. So kuna siku nilikuwa sure naenda suspension. Okay, mara mbili nilikuwa sure naenda suspension.
Unaenda.
Ya kwanza ilikuwa nimetoka kufight na boy fulani hapo prep. Unaonanga ile prep yenye Mna fight, kulikuwa na kelele, mnaendelea kufight, kuna silence. So nyi mmemaliza hivi kufight, mnaangalia hivi kwa mlango, kumbe mode amewatch kila kitu.
Mwalimu. Mkipigana. Mangumi, zikuwa mangumi.
Mangumi tu manini nini. Juu sasa I think ilikuwa, so ilikuwa wale maboy wafupi wenye wanaongea sana, then sasa ukamwambia tu wewe prep iishe tuonane.
Mm.
So hivyo kufight. Sasa mi nikifika, sasa tumepelekwa kwa deputy hiyo usiku.
Mhm.
I think on a Thursday or something. So nikifika hivi kwa deputy, huyo mode akachange story.
Mm.
So naanza kuulizwa, why were you beating this boy? I'm like, we were fighting,
Mm. Mm.
Eh.
I was not beating him.
Mm.
So huyu jamaa akaseviwa kutoka kwa kesi, akaenda. So mi nikabaki peke yangu. I think hiyo siku nilineel from 8 a.m. to 10 p.m. Prep ikiisha,
Kneeling.
Damn.
kneeling kwa administration block. Maparents wanapita hapo wanakucheki nini nini hizo zote. So hiyo 10 p.m. hata mwenye aliniamsha hapo ni deputy akienda home.
Home. Mm.
Akaniambia, tomorrow come to this office with your bag, your letter is there and you go home. So mi si nimerudi dom sasa, umetense hata ulali.
Mhm.
Kifika 1 a.m. hivi nasikia matisha zinaanza kuvunjwa.
Mm.
As in nilishtuka by the way, nashinda nini na happen.
Mhm.
Juu sikuwa na fununu hata kidogo.
Mhm.
Kulikuwa na strike. Ilikuwa tu hiyo form hiyo term 2 yenye kuna kuanga na ma strike strike, tulikuwa tumesikia mashule kadhaa zime strike.
Mm.
Sasa kwa hiyo siku ndio hiyo.
So cool. Eh.
So ndio kumbe sasa kulikuwa na strike. So mimi nikasema hapa sasa lazima nikuwa technical about it. So mimi siku participate kwa hiyo strike at all,
Mm.
Mm.
number one. Number two, nika make sure niko place yenye deputy ananiona. So nikaona deputy yuko place fulani, nika make sure ananiona na anaona sifanyi kitu.
Mm.
Juu nilikuwa najua one way or another tu, juu saa mi niko among watu tu wanakuwa kwa malists, nitakuwa kwa lists bado.
Mm.
Mm.
So kukakuwa after that sasa ndio kukakuwa na lists yeah, I think 150 guys wenye walikuwa kwa strike, wote wakaenda suspension.
Mm. Mm.
I think half of them pia wakaenda expulsion. So kumbe jina yangu ilikuwa kwa hiyo list.
Hiyo 150. Mm.
Yeah, but sasa ikasemekana fact ya kwanza ni hiyo strike ilipangwa kwa hiyo prep fulani.
Mm.
Mm.
Deputy akasema hiyo prep huyu jamaa alikuwa amenil down hapa kwa nini.
Alikuwa mimi.
Mm.
Then deputy pia akasema niliona huyu jamaa alikuwa amesimama chini ya mti fulani, hakukuwa anafanya anything.
Mm.
Mm.
Because huyo teacher mwenye alienda, kumbe huyo teacher mwenye alienda kunisema hiyo time ndio pia alienda kuchochea ati mimi nilikuwa kwa strike.
Mhm. Ulikuwa kwa strike.
Yeah.
Mm.
Ah.
So hapo deputy akasema pana. Then hapo sasa nikarealize maybe huyo teacher, kumbe huyo teacher alikuwa ananichukia because even after that alikuwa tu anashinda akinitafuta tafuta.
Kutafutia shida.
Yeah.
Mm.
Crazy.
So hapo ndo niliponea strike ya kwanza juu because hata parade ya kuambiwa tuende home nilitajwa, hey, there's a young kid here, the young man very lucky, he was supposed to go home today today.
Mm. Mhm.
Mm. Na aendi.
Yeah.
Mm.
So hapo niliponea. Ya pili ilikuwa nikikuwa I think form 4. I think the class prefect wetu alikuwa ameget enough of me because
Mhm.
Mm.
ananiambia nyamaze na mchongoa, si anacheka nini nini.
Mhm.
Alikuwa na insecurities tu.
Mtukutu tu.
So I think akaenda tu akaambia deputy everything.
Wini, mm.
Deputy alikuja amewaka moto. Nikapigwa wo. I think ilikuwa on a Sunday prep.
Mm.
Kaambiwa parade ya Monday niende na bag. Naenda home. So si mimi nimeenda nimevaa vizuri.
Mhm.
Tulikuwa tunaita maziwa, ile shati ya white
Mm. Mzuri.
Eh.
yenye unavaanga tu funky.
Uh-huh.
Mm.
So nimevaa mi box yangu pia nimeipanga vizuri in case niende home.
Mhm.
So nikienda kwa hall. Nikienda kwa hall parade, sio ni deputy. Najaribu kutafuta deputy yako wapi kwa hiyo story ni nini hapo.
Mhm.
So mimi unajua nime tense.
Mm.
So hiyo siku sikuwa na deputy. The whole week sikuwa na deputy.
Mm.
Mm.
Kumbe alikuwa msiki hiyo siku.
No.
Eh, angels wako walikuwa na work
Akaweza kunini mimi
Niliponea.
overtime.
manze juu I think alikuwa anajua nikienda home budangu anaweza nianza.
Jua nilikuwa nikuuliza hiyo juu umesema babako pia ni militant.
Budangu hiyo walai najua budangu angenipiga wo sijaiona. So hapo ndio nikaponea hiyo suspension pia.
Mm.
Mm.
Sasa kutoka hapo I think pia nikaanza kukua pia a bit more careful na nini.
Mm, mm, mm.
Oh.
Kutakuwa rowdy.
Sawa, si upangaje strike? Like inakwanga tu to strike, guys.
And like how was it happening?
Let's go. Let's do it.
I think inaanzanga na a very small group.
Mm-hmm.
So unapata kwa class tu kuna mtu anayeambiwa, kuna mtu mmoja ni messenger, then kuna watu wamepanga kwa hiyo class. So wanasema siku ya strike ni leo, then enda waambie ule jamaa wa ile class fulani, juu obvious kuna na wale wase fulani wanajulikana.
Mm-hmm.
Juu nilisikianga hata mi nilikuja kutafutwa. I think hata Saem alienda kutafutwa. Saem yeye alienda hiyo suspension, I think. Yeah.
Mm.
So Saem pia alienda kutafutwa kwa class. I think walikuwa wanatafuta tu watu influential ish.
I
Kwa classes zao.
Yeah.
see.
So mnakujiwa, mnaambiwa hii kitu itafanyika usiku, saa ya kufika nyi fanyeni hivi.
Alafu sasa
So strike unapata inaanza tu mkianza kusikia vitu zimeweza kuvunjwa, watu wanajua ni time ya kustrike.
So like strike mnasema haki yetu ni like mna
Imagine hata
Na ama tu ni kuvunja tu vitu
chanting ama mnadu nini vitu?
kuvunja tu vitu.
na kuna watu wako at the forefront ama ni kuna a strike leader?
Yes and no. So wasee wamejifunga mauso, nini nini, so you can hardly tell, but watu
Mm-hmm.
Who is?
wako too aggressive to a point hata ukaresist unaweza chapanishwa tu vibaya.
Mm.
So kuna maprefect, yeah, wenye nasema kuna maprefect walikuwa wanajaribu ati kustopisha, ayo walipigwa vibaya sana.
Mm.
So inaenda ikigrow. Hata hiyo time ya strike kuna watu wanajirecruit hiyo time, so wanaenda tu wakivunja mabalb, nini nini, hizo vitu zote.
Oh,
Wow. Ni kama tumeishi two different worlds.
that's insane.
Juu nakumbuka pia nikiona news, sijui Upper Hill High School, sijui kuna unrest juu hawaja watch World Cup, niko,
Mm.
Kitu ndogo tu.
"What?"
Ah.
Kwanza I think kitu ilikuwa
Kwanza entitlement, kwani watu wana watch World Cup shule?
So inakuanga kwanza kitu yenye I feel ilikuanga trigger kubwa ni mkisikia girls school imestrike na nyie hamja strike, because kuna ni shule gani, Chania Girls, walistrikingi.
Uh-huh.
Wakistrike hivyo tu, wakienda home, wakapita nje ya geti yetu,
Mm-hmm.
Shule yenyu.
wanatuambia venye sisi ni waoga. I think, yeah, the second night ndio wase walistrike after hiyo incident.
Wow.
So hapo ndio.
Na vile unaona vile kumekuwa tu na high school zenye zinafungwa right after the next, like now that as someone mwenye alikuwa anajua
That's insane. Mm.
Yeah.
what goes internally within a school, like what did you think of it?
So I think nimekuwa hata nikifikiria recently, number one, I think term two ni refu sana than any other term.
Mm.
Yeah, inakwanga that one.
So kama waeke mid term mbili, that could be, because mostly inakuanga hiyo na mocks. Mocks inapeanga wase pressure fulani.
Kuna a lot of pressure term two.
Mm.
So hiyo pressure, I don't know, so pali hiyo extent ya kuchoma ndio sijuangi
Ina
inakuwa triggered na nini, but unapatanga tu hiyo address inatakanga tu shule moja ifanye.
'cause ilikuwa almost like a flu na
Mm.
Yes, always.
unashangaa wanajua aje shule zingine ziko zimestrike.
Okay, sijui kama nyinyi mlikuwa na notice board yenye iko na magazeti. So kuna venye tu hiyo news
Mm.
Kuna but najua shule zenye walikuwa wanapewa gazeti.
inawafikia, ama una overhear kwa radio ya msee, ama teacher fulani tu anaisema out of the blue.
Mm.
Okay, that's true.
Or
Yeah.
That's true.
maybe nilikuwa na assume maybe computer students juu maybe wako na access ya internet.
Pia internet.
Pia computer students actually, juu computer students walikuwa wanaingia, mnaweza kuingia Facebook, nini nini, hiyo time hakuwa na IG hata.
Eh. Mm. Mm.
So unapata tu kuna hizo vitu kwa news.
Oh, so kuna tu na word in high school ilikuwa ina spread like fire, like mtu akisema tu kitu, like kani moshene moto itaenda.
Mm.
Mkisikia Chania Boys imestrike, as in mtaisikia hiyo siku, hata haitaenda sana na unashindwa hata hiyo story ilitoka wapi, but mnapata tu yes, wali strike.
Mm.
So nimerealize length ya second term na mocks sana sana.
Oh my God. Na yo pressure.
So ati, yeah, plus maticha kutishiana sana kuhusu exams, I feel like is unhealthy.
Mm.
Hiyo ya ukifaili mocks, unajua hiyo hivyo ndo utaperform, nini nini.
Oh, I see, I see. Mm.
So inapea mtu pressure ya tufanye kitu, hii kitu isifanyike. Yeah.
Mm.
Shit.
Yeah, crazy.
Hey, but hizi nini zimekushape aje?
As a person.
Najua you do a lot, by the way. If you wanna talk about it, you can.
Oh.
But what would you say the Kenyan school experience imekushape?
First, I think it has shaped my confidence and my self-control in a big way, my discipline, because mi niliacha tei kabla nimalize form
Mm-hmm.
Manze.
4
Join, yeah.
You okay,
na
Na uni ulikata?
after you?
sikukata.
Walai.
Imagine.
Same.
Wow.
So na thank God, because sasa I think every point nilikuwa najipata tu ni place watu wanakata ile ya udu. Pata tu kuna mabeshte fulani wanakata ya udu.
Juu actually mnajua nyi mliget that high ya uni while in form 1, form
Na
Yeah.
2.
yeah, because saa sisi we had also events za high schoolers outside nini. Number one ilikuwa Daylight Insomnia, Color Fest, kuna ingine ilikuwa inaitwa Show Off, ilikuwa ina happen every single nini. Kulikuwa nyingine ilikuwa ya Electronica Circle. Hiyo time kulikuwa na hizo ma
Nyi mlikuwanga na Sunset GT?
si alikuwa na nini hizo.
Ilikuwanga hii time yetu.
Then sasa so December holiday kulikuwa na watu walikuwa na meet hapo Lifestyle. Then kulikuwa na hangout fulani ya Central Park, which pia ilienda ikaisha vifani. So I think hizo pia zilishape hiyo, because sasa mimi nilikuwa na club hata form 2 nini nini.
I see.
So uko exposed to almost adult life at a very young age.
Yeah.
Na ni uko na peers tu ndio bado mko nao huko nje. So I think hiyo ndio ilishape sana nini point ya nilifika nikasema wacha sasa ni nini, because number one, I knew I was very intelligent. So hata the failing was not sitting well with me because I was not used to that.
I see.
Then I also knew si kwetu hakuna mtu anakata, so it was not in my blood. So always ungechoma ama ungerarukiwa because hata damu yako itaki. So pia kurealize kitu kaa si yako, achana naye.
Yeah.
Unapata hadi wa leo unapata some grown ups hawezi control alcohol intake yao,
Alcohol intake, yeah.
Yeah.
but ni juu wako in denial, hawajui hiyo mwili yao na alcohol haipelekani. Because sielewi mbona mtu wa 30 years anafaa kuwa kwanza mwanaume unabebwa na wenzako kwa club. Yeah, it's a bit childish. So ili shape mimi kuanza kumake tough decisions about my life from an early stage. Na pia kuembrace confidence, because mimi sikukuwa, nilikuwa, mimi nilikuwa dhani hata mimi ni introvert in my whole life growing up.
Yeah.
Then sana nikafika high school nika realize no, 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 I can explore a lot of things. I can explore my talents, I can explore nini nini.
Yeah.
So yeah, I think hizo vitu kama hizo ndio zilinisaidia sana in my later on life, because sasa okay, kuna yes the music side as well. The music side I can say is because I'm from a musical family, because my dad was a choir master, all my sisters sing, and mi pia niko exposed to a lot of music from even growing up. Budango ni msee wa rumba, lingala, hizo vitu zote. So I think ilifika point sasa nilikuwa na interest nayo, ndio maana nika end up pia nikikuwa a celebrity stylist, because that's what's my introduction to nini. So kampo, yes, yeah.
To the industry.
So hanging out with them, you become almost like their brothers. Then now you end up just having interest in music. So had me tracing back and also seeing Sir M, because Sir M went MIA for some time, then now just resurfaced as a very
Nice.
Akarudi.
dope DJ. So ikanikumbusha the moments we had in high school ya kuna mnaandikiana nini ngoma, anasikiza nini nini. Then I like, oh, okay, it was somewhat in me, but I feel I can't identify myself as a artist. Yeah. Sidhani my interest has always been in fashion.
I see.
So I feel like just because I hang out with them is where I get now to get into these songs na nini nini. And also just exploring also nika side quests too, where you do it because you can and you love it anyway, so you do it.
Usanii.
But lakini inakuja na pressure, because now some people don't know you as anything else but an artist. So unaulizwa, oh, unatoa ngoma next lini, oh, nini nini.
Yeah.
Because for me I thought kwanza nitaandika, niimbe kwa studio session, irekodiwe, kuisha. Then unaanza kuambia kuna press run, unaambiwa kuna performance, sijui kuna blankets, kuna nini, una have kuperform mbele ya wasee, uko like what?
Yeah.
Aje? Then sasa I think The last event, Blankets, ndio kulikuwa na high pressure because now people in the industry were seeing it very, it was coming out rather ungrateful that you have all these platforms and connections and you still just say, "Ah, mi si musician, nini nini nini."
Mm. Mhm. Mhm.
So unaanza kuguiltripiwa, unaambiwa, "Eh, unajua watu wangapi wameandika ngoma
Mm.
Wanataka.
na ni musicians na wana perform, wanalipia studio na wajai hata pata stage kama hii?"
Eh. Mm.
So vitu kama hizo, then uko like, wa sasa niache ama?
Mm.
So I don't know, but yeah, my passion is within the fashion industry.
Fashion industry. Oh, cool.
Yeah, so that's what I do mostly. I run so oh, actually, so in high school also I had another business, funky ama closing.
Mhm.
Nilikuwa naslimishia watu trousers, so
Don't touch, don't touch.
Mm.
inakuwa don't touch na inakuwa slim because sasa opening hawezi ingia na hiyo nini shule.
Oh, yeah. Eh.
So saya funky, so ilikuwa tunafanya unaichukua, unaichora na chalk hivi hivi, unachukua tu uzi na sindano, unashona across
Mm. Mm.
Unasho.
it, yeah.
Mm.
Okay.
So juu chini hivyo. Then ikakuwa biz for a while until sasa I think, yeah, deputy akanotice almost kila msee anavaa skinny even on normal school days. So kuna term fulani tumeingia hivi shule, kila teacher ako na makasi, like kila teacher.
Mm.
Ako ready ku unslim.
Yeah, so ilikuwa wameambiwa ukipatana na msee yote ako na skinny, unararua huku na huku.
Hiyo.
Watu waliraruliwa, then kitu ikadie off tu hivyo.
Okay. That's
Guy. But you
So
crazy.
know that's such talent. Like me hata singe, who would have thought?
Mm. Kim pia mi nilikuwa
tulifanya,
Eh.
nashona manguo shule.
yeah, beautiful.
Oh, nice.
Home science.
Kucharge. Oh, not to make money from it.
Not to make money, just syllabus.
Like I'm assuming nyi mlikuwa na home science kweli? Like how did you learn how to do uzi sindano?
Oh. Eh.
I don't know. By the way, no one taught me. I think it was just off ile unaangalia hii uzi, I think from just kujifunza, honestly, because
Vile imeingia.
Mm.
ya kwanza ulikuwa unaingiza uzi hivi, ikienda tu hivi, then una realize
Mm.
Inatoka.
ikirun pali moja inatoka yote.
Inaenda yote.
Inatoka yote.
Then sasa unajua unafunga huku, then
Double stitch.
Na huko.
yeah, then sasa kulikuwa na pia unajua ukifika quarter way unairudisha nyuma ndo isi nini.
Eh. Mm. Mm.
Then hivyo hivyo tu. By the sidhani nilienda hata mahali popote kulearn. Then sasa nikaanza tu hivyo kushonea wasee matrao.
Mm.
But ulifanya nini after high school? Like what did you study?
So I always wanted to study fashion, so that's what I did.
Oh, okay.
After doing a bit of odd jobs, ikafika hiyo September sa intake, nikaenda TUK. So hiyo TUK, actually nilikuwa na shop hapa South B ya kuuza ceramics hapo sana sana.
Mm. Mm. Mhm.
I think hiyo nini ilifunga, but before kulikuwa na hapo tu before the corner kulikuwa na big container ya green. Hiyo shop ilikuwa yangu.
Oh.
Mm.
Nilikuwa nauza ma nice cups, hizi sets za cup, side plate, nini
Zaka.
Mm.
nini hizo. Nilikuwa naziendea Toi Market.
Come coach. Oh, okay.
Oh.
Toi Market walikuwa na hizi sasa ni ka thrifted ish, so zilikuwa so unique.
Mm.
Nikileta hapa nilikuwa nauzia wasee tu wa hizi ma area.
Mm.
Then sa nikienda kampo nikapata hakuna part time, nikahave kufunga hiyo ndo nianze kampo. So ni kampo nikasoma fashion design and textile technology
At Tuk.
Mm.
at TUK, yeah. Then nika drop out third year.
Nice.
Oh, damn.
Yeah, so nika drop out. Ilikuwa first juu ya kitu ya kwanza ilikuwa finances.
Because of
Okay.
Then kitu ya pili pia nilikuwa na feel nime learn enough, because mimi sikuwa nataka kuwa mwenye anashona, nilikuwa nataka tu kujua how the fashion industry works and how design principles work.
Wow. Mm.
Yeah. So yeah, funny enough, also ended up employing my classmates actually.
You can't.
That's so cool.
Oh, nyinyi wale.
Eh, tutafanya. Nice.
So yeah, hiyo ndio imekuwa
Okay. You are a story. But say, what's your main hustle?
Mm.
my main hustle is in the fashion industry. I have three main hustles. So one is the celebrity styling.
Mm.
The second is I have a bespoke and occasional wear line, which is called Noist Bespoke.
Mm.
Then now yeah, masuti.
Yes, masuti nini nini.
So masuti, then hizo vitu naona na wasanii.
Mm. Ni yako. Come on.
Then sasa niko na a mass production plant.
Nice.
Now that is called Noista Apparel. That one deals with now workforce identification tools. So for uniforms za security guards, mahoteli, mahospitali, hizo vitu zote.
Mm-hmm. Mm.
So yeah, those are the three businesses I run mainly. Then my side quest kama hiyo kinyozi hapa.
Mi hata sikuwa najua uko na kinyozi hizi sides.
Ati ni side quest what?
Ati nimetoka kunyolewa kwa kinyozi yangu, niko, hey, what a flex first of all.
Eh, manze.
Endeni Next Gen Mall.
The next gen mall.
Mm.
Ground floor hapo tu kwa security guard information desk. Kuna nini inaitwa Nature Lux.
Mm-hmm.
Iko hapo.
Naweza enda nikate dread, guys, nakata dread.
Mm.
Nakwambia anakata dread hata anastuka.
Manze.
Basi nitazirudisha tu.
Dread ziuzwa.
Eh, huwa zinauza
Oh, unakata unaweka.
Ni zangu siuzi, ndo mniroge, mnichukulie nyota.
atazirudisha. Ah, si watu wanachukua ndio waeke. Watu wanauza like over 30K.
Nakwambia.
No?
30K ni pesa kidogo sana.
Eish, okay.
Hii utaniuzia na 30K.
Sawa. So yeah, hizo ndo my main hustles.
Mm. Nice, nice.
And pia kuna I think nimefanya biashara mingi sana.
Mm.
Zingine zina fail, zingine zina nini, but that's the essence of entrepreneurship, where you learn from your failures and people's failures, then you use those lessons to build others.
Mm. To build others, yeah.
Yeah, because kama sasa niko na print shop iko Hack House, iko Manyani East Roads.
Mm-hmm.
Hapo musaidia, it's a co-working space,
Yeah.
Oh, umeweka print shop hapo?
so I help them.
Oh, nice.
Yeah, imekuwa now for
Ni huko mali tulishoot episode ya Kamake.
Say startup, eh.
yeah, so
Nice. Na feel
Mm.
that's my main.
unaweza kuwa like another podcast guest now for business.
Mm.
By all means.
Like for business stuff. Because najua pia uko umekapitia, uko na mambo
Yeah.
Mbaya.
mengi.
Mimi nimekapitia sana.
Mm.
So yeah.
Oh. Okay, that was so cool actually.
It was cool.
Like alafu pia nimeona to the impact of school. Like in some way school imesaidia sana.
Sana sana.
Mm.
Jua hata confidence tu ya kuuzia msee, unaweza ambia msee I'm selling this nini nini.
Mm. Yeah.
I think ilikam tu from huko.
Not your people skills, like ulikuwa unasema ni reverse psychology na form ones, but you had to learn a lot before you get there, like
Mm.
Yes.
for you to know this is working.
Yeah.
Unaona, yeah. So first unaangalia the opportunity and how it can serve you. So opportunity ni ndio hata urealize watu wanatoanga 50 bob, change ni 5 bob, 5 bob.
Mm. Mm.
So 5 bob itakaa kidogo sana kwa msee.
Yeah.
Yeah.
Na lakini wewe unajua 5 bob 10 ni 50 bob.
Ako willing ku let go. Ni mkate full.
Mm.
Sorry, yeah.
Sorry.
So unajua nikichukua tu 10 guys kwa hii nini, niko na
Mm.
I have a loaf.
mkate yangu. So hivyo tu. Yeah.
Damn.
Mm.
Sharp boy, sharp boy, sharp.
Nice, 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 nice.
Yeah.
Really nice.
Yeah. But unaretaje my suggestion?
Nice, thank you.
Ah, 10 out of 10. I genuinely mean like I think na feel too impact.
Yeah.
Mi napenda tu something that iko impactful. Na hiyo ndio goal ya GLM pia, like hata msee akishare story yake na hata pia what you're putting out there, someone can see impact.
Yeah.
Na mi nimeiona, so I love the episode.
Na pia mi hope a lot of high school, more high school people waanze kusikiza, because I'm imagining mtu ako Thika High sahi form 2 haoni anything beyond shule.
Yes. Yeah.
Shule, exactly.
Yeah. Ama anadhani Kenya napitia ni
Ndo
Ni new
new.
ni new, yet mlifanya worse.
ama ni yeah.
Yes.
You've turned out great. Sa M is like
Mm.
Yeah, manze.
the biggest DJ. We pia uko na vitu zako like you're doing.
Imagine.
Manze.
So waone there's life outside. There's life outside what is
Yeah. Mm.
Yeah.
happening in their lives.
Mm.
Because even something I can tell a high schooler now is,
Yeah.
Mm-hmm.
first is they not to focus on their grades that much, but focus on their character.
Mm-hmm.
Because we realize also, and not also to excuse someone who's failing, because also failure sometimes is because you're not disciplined, you're not driven, you don't have self-control.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
So unapata kuna, yes, kuna the guys who pass and don't read, and life catches up with them later.
Mm.
Huku kampo saa ile yenye uko course fulani lazima usome.
Yeah. Lazima usome real.
Lakini pia kuna wenye they work hard and pass well and good, they end up also being great people in the society.
Mm.
But those people who actually work hard but don't succeed in their academics, and just to tell them that now this, it is not, you will think that that's the end of it, ile umefail nini nini, wase wengine hata actually hata mimi nilikuwa among those people who thought that now because you have failed everything has ended.
Mm. Yeah.
To an extent I did not I did not choose ile makampo. Sikuchoose.
Hukuchoose?
Hiyo ya ilikuwa inaitwa JAB hiyo time.
Eh.
Sikuchoose. Sasa hiyo na choose, niko like, ah, hizi grades zangu na pia najua situation home, ah, sitapelekwa kampo, things like that.
Oh.
But una realize there's a lot more you can do even without the nini. So focusing on who you become more than what you're working on.
Yeah.
So being disciplined, being driven, even in that sport, being driven, it will translate to other things in life. Hata biz, uko like unatokeanga tizi on time, unafuata stori za coach on vizuri, then you're doing it so well. Hata music kama nini nini, those things come to help you way nini, because now you get the principles of the nini.
Oh, how to operate.
Yeah.
Yeah.
And also maticha waache utiaji. Si lazima ni pass chem yako by the so ni kuangalia huyu msee mbona ana fail.
Yeah.
Kama ako weak in it, tafuta kitu ako strong in it, nini, cultivate on it.
Cultivate.
Yeah.
Yeah.
Na pia ku bring more creative alumni as people to speak to these guys, because I feel like every high school tu mtu yote ataka kuwa creative, unapatanga inakanga nikaa we ni failure.
Yeah. Ni feel, by the creatives hatukuwa tunachukuliwa serious.
Bado iko looked down upon.
But cheki mtu kaa Saem sai ana live his dream manze, and ali follow his creative path.
Many other
Yeah.
And a lot of guys, niko na pia a guy anaitwa Kivo, he's a tattoo artist. Msee ni mkali na ko successful vitu mob.
Feel like namjua.
So yeah.
Yeah. Kuna space for your talents.
Nice.
Hata ka shule ikuonyeshi, there's space for
Exactly.
There is.
your, hata hiyo noise making. Like, no, sisi tunafanya podcast hapo.
Ndio hiyo.
Like, there's a space for everyone.
Actually, yeah.
Yeah, na utapata una podcast hata wasee wako na hizo nini macheo kubwa kubwa, and
Yeah.
Yeah.
you remove a certain form of knowledge ama nini from them, and that is how it should be.
Yeah.
Juu mi nafeel noise making is an art. It was an
It
It is.
art.
is an art.
Like, getting to know, because I mean, I feel in school I got to understand people deeply.
Thank God I was a noisemaker.
Like, juu ya conversation tu hizo za kuwhisper whisper time ya prep.
Yeah.
Like, I can almost paint a picture of who you are within a night prep hivi.
Eh. Mm-hmm. Yeah.
Bas.
Tumepiga tu story.
Mm-hmm.
Yeah, and you become also almost like they're confident, ama they'll come to talk to you about things, nini nini.
Yeah. Exactly. Yeah. Mm.
Yeah.
Nice, nice.
Nice.
But thank you. Imekuwa such a nice episode.
Thank
Beautiful,
Si,
you.
beautiful.
ilikuwa surprise. Bridget hakutaka kuwa anakuja, nilimwambia ngoja tu,
Aliniambia tu,
Yeah.
ngoja tu.
We.
nikasema, "All right, madam, relax, nimerelax."
Nimepanga hii episode.
Kweli.
Yeah, I'm genuinely ni so mimi nime have a good time.
But yeah.
Like napenda two different perspectives.
Yeah.
I love it. Yeah.
Nice. Asante.
Thank you. Thank you for
Thank you.
Thanks for having me, manzi.
coming.
Thank you for coming.
Na feel utakuja for a business ish one.
Yeah.
Wacha tuone vile tutaicook.
No wahala.
But pia watu waki request, we can see what to do around it, because I feel bado kuna gems to extract from you.
Sure.
By all means, man.
Yeah.
Thank you.
Yeah. But asante, that was Githeri Diaries episode 7, I think.
6, 7.
I think
Yeah.
7. Na ndo hiyo nafunga episode hivyo. Kwa heri.